I don't know the word quit. Either I never did, or I have abolished it. Susan Butcher.
Did you know that applying a cold press, such as a bag of frozen vegetables wrapped in a cloth, can help reduce swelling and pain from minor sprains and strains?
Double the impact every Tuesday on Morning Cafe. First, dive into matters business with Ann Odida from 8 a.m. to 9 a.m., where we unpack strategies for success, market trends, and powerful business insights to help you thrive.
Saving should not be painful.
Then stick around for the AgriTalk from 9 a.m. to 10 a.m. as we bring you the latest in farming innovations, agri-business tips, and expert advice to grow your agricultural ventures. It's all about matters business and the AgriTalk every Tuesday, 8 a.m. to 10 a.m. only on Morning Cafe. Your business, your farm, your future.
Arsenal amesimama.
Sawa, nianze kwa kuwakaribisha tukianza na Shatta Boy. Vipi baba, na congratulations for participating in the EPL. Manake timu pekee ambayo ilifanya ligi ikawa ligi hadi 4 matches to go ni Arsenal. Congratulations for that. Hawa wengine walisalimu amri wakaenda conference. Welcome aboard, Shatta.
Can we talk about Shabana and Gor Mahia? Please.
Hapana.
Please.
Okay, how's your weekend?
My weekend has been amazing. No football. I did that thing. I am very happy. Mathare walinisikiliza last week.
Wakampiga Tusker.
Wakampiga Tusker. Unajua Tusker walisema tu wanalewesha ghetto. Wanakuja ghetto kutulewesha. Walijua haitoshi. Haitoshi.
Nyinyi wa makali.
Tony Kwalanda, How's your weekend, man?
Niko area. My weekend was great. Nimefurahi sana timu ya Arsenal ya wanawake imeingia finali ya ligi kuu ya bara.
Na hope ngoja, wanaume pia
Unajua ukiwa mzae ukienda job unawachaga home kwanza utengenezewe njia kila kitu una kama unapata tu iko Sasa wameshatutengenezea njia kuingia Champions League final.
na sasa wanawake wa Arsenal kuingia Champions League final imewapa motisha sasa wanaume.
Yes. Yeah man. Sasa wewe ngoja tuone PSG kitu inafanywa na hata final yenyewe Barcelona kitu itafanyiwa.
Lucky Heriano. Congratulations Liverpool, umeiombea miaka na mikaka.
Aha.
Mara ya mwisho ameshinda ligi ilikuwa po COVID. Sasa hivi the trophy for the people with the people.
Unajua wanasema kwamba mbwa mwenye mnofu mdomoni hapigi kelele. Unaona Shata ameanza makelele zake kule.
Nani hawa? Ngoja. Nani hawa wanazungumzia masuala ya mbwa na minofu? Nafikiri wanaozungumzia masuala ya minofu na mbwa wako Cairo. Hebu tuwakaribishe. Papa Fred Arocho, vipi kama unatupata habari za sasa hivi kule Cairo bwana?
Asante sana, asante sana Asani, na kusikiza kwa njia iliyo safi. Kwanza kongole kwa mwana Liverpool, salute, congratulations.
Washa sound wewe Arocho.
Na kama kawaida
Umemute simu. Ni mnampata Arocho?
Amunisikii?
Ndio hiyo.
Hatujamsikia Wacha mute, wacha mute, unajua?
Amunisikii jamani?
Oh, mwambie unmute.
Ama alikuwa yeye ndio mtu wa minofu mdomoni.
Mimi nawasikiza vizuri.
Ama wacha tuangalie.
Mnanisikia?
Ni kijidude tu kimoja tu atagusa na kirejee.
Mimi niko sawa.
Asante.
Papa Rocho, habari za jioni bwana.
Patrico Luowo ananisikia?
Tunakupata, tunakupata, tunakupata.
Salama kabisa jamani.
Tunakupata bwana.
Swadakta kabisa, salute kwa Liverpool kwa ushindi mnono wa ligi.
Ah, wewe kwenda bana.
Jamani, wacheni kelele bwana, niwapatie yanayojiri Cairo.
Haya basi.
Arocho, habari za sasa hivi ni kama saa ngapi huko uliko na nini kinaendelea, hata kabla ya kucongratulate Liverpool, hata kabla ya kutembea na mnofu kwenye mdomo?
Jamani, Assalamu alaikum Nairobi. Hapa Cairo ni mida ya saa 4:08. Inamaanisha kwamba tunapishana na hatujapishana na muda.
Naam, naam.
Wakati ni saa 4 Nairobi, Cairo ni saa 4. Na kando na hayo, naishukuru sana timu ya Liverpool, kongole kwa ushindi. Na kama kawaida, Shabana tumefanya mambo yetu, tumepiga mtu na tuko tayari kumkaribisha Gor Mahia.
Huyo ni Papa na Papa Rocho hapo hapo. Tuanzie tu hapo. Under 20 AFCON Rising Stars, maandalizi yamekuwaje? Vijana ukizungumza nao, kocha ukisema naye, maandalizi yako vipi hata kabla ya mechi ya ufunguzi tarehe 1?
Ama kwa hakika kikosi cha Kenya sijawahi ona kikosi, maanake nimesafiri mara nyingi na timu ya taifa ya Kenya, lakini kwa mara ya kwanza nimeona timu ambayo imejipatia nguvu, ni timu ambayo inajiamini, na kwa mtizamo wangu hii ndio timu ambayo kwa sasa inaweza kutuwakilisha katika masuala haya ya kandanda, kwa sababu ukiangalia baada ya miaka miwili kabla tuweze kuiandaa michuano ya AFCON, hawa vijana watakuwa wako tayari. Asubuhi ya leo tulirauka uwanjani kwa mazoezi, ni kama lisali moja kutoka hapa Cairo, manake vijana wetu kwa sasa wanafanya mazoezi yao katika uwanja wa shirikisho la kandanda hapa Cairo, ambapo wanafanya mazoezi yao, na nilifurahia sana na wachezaji wako sawa. Tuliweza kufanya mahojiano, nadhani niliweza kuwatumia mahojiano yetu na naibu wa rais wa shirikisho McDonald Mariga akiongea kuhusu yale ambayo tunatarajia na mazoezi ambayo walikuwa katika mechi ya kirafiki ya mwisho ambayo walicheza dhidi ya timu ya taifa ya Ghana na wakapiga sare. Kwa faida tu ya mtazamaji ni kwamba mechi zilianza hiyo jana. Zambia akapiga sare tasa dhidi ya Sierra Leone, alafu Misri akapata ushindi dhidi ya Afrika Kusini. Usisahau kwamba kundi hilo, kundi A, ina timu tano, ndio maana walianza jana, alafu mechi ambazo zinafuata zitaanza siku ya Alhamisi ambapo rasmi michuano hii itaanza, Nigeria dhidi ya Tunisia, vijana wetu wa Kenya wakiingia ugani dhidi ya timu ya taifa ya Morocco. Hiyo ni mechi ya kwanza. Na ama kwa hakika maandalizi yamekuwa sawa na kikosi kiko sawa. Kauleni.
Aya, asante sana. Tutakuja kwako baadaye Arocho, usifikiri kwamba hii show yote ni yako peke yako. Wacha niwahusishe vijana. Alafu hujatuambia kama uko hotelini ama chumbani, maana nasikia vikombe, mabakuli.
Ako na mtu anamwandalia kitoweo.
Jamani,
Kuna mtu anakuitaita.
mimi ni jina kubwa. Nilipoingia Cairo nilipokelewa rasmi na serikali ya Cairo, na kwa sasa naishi katika inaitwa villa. Ni wachache tu mimi na labda marais kadhaa ambao watakuwa katika michuano hii ndio tunaishi kwenye villa.
Kindly pass by Alexandra University.
Muna maneno wa Kenya.
Shataboy, tuna matumaini kiasi gani hii under 20, sana sana tukijua kwamba under 17 dada zetu waliweza kutolewa.
Yeah, man.
Salim Babu kikosi chake umekiona, ndio ni Tunisia, ni Morocco, ni Nigeria, mabingwa mara 7, lakini matumaini kiasi gani hawa vijana unawapa?
Well, kutoka vile wanacheza, I'm sure vile tuliongea last week kabla tuliwaambia that beyond playing for the national team, this is also your gate pass to Europe.
Naam.
Unaona eh? Kwa hivyo hao vijana na expect wajitume sana, na the fact that walicheza hiyo friendly na Ghana wakadraw 2-2, me my issue has always been that we have a scoring problem.
Draw 2-2, naam.
But if you can score 2 goals past Ghana, it means now we are scoring goals.
Two goals.
And the fact that pia nilikuwa naona pia a former Manchester United striker coach akiwatembelea kwenye camp akisaidiana na Salim Babu, maybe angewapatia a few words about being a striker, who is Benny McCarthy, the Harambee Stars coach. I am happy that I'm seeing the boys scoring goals. And I am telling them, the best thing you can do against Morocco, get on that pitch, forget about fear.
Scoring goals.
Get in there, be courageous, play the game like you've been playing. Because the friendlies they have played hapa nyumbani zimekuwa poa sana. When they played against G Police, they una get yeah, they have played against Premier League teams and they have won.
Naam, walishinda mechi against teams zinazocheza ligi.
So that one should boost their morale. Wakienda pale wajue tuchezeni ball.
Naam.
Hawa sijui Morocco under 20, sijui under 17 walishinda AFCON, haifai kuwasumbua because you set the pace with the first game.
How you show up, how you play dictates how other teams like Nigeria and Tunisia will see you.
Aha. Dakika 13 baada ya saa 4, kumbuka ni Radio 47 na TV47. Hii show ni yako wewe msikilizaji na mtazamaji. Naomba Papala Keriano tupe mitandao, watu wanatupata vipi kabla hujazungumzia timu yako ya Shabana, maana Rocha amekuambukiza virusi vya Omugusi.
Bila shaka yote ina maana kwamba msikilizaji na vile mtazamaji unaweza tusema nasi kupitia kitandazi cha Facebook. Ina maana kwamba tafuta pale Facebook ambayo iko verified, like una follow na kwa tamu, na vile vile pale kwenye X mkipenda Twitter ni Radio 47_Kenya na vile vile Radio 47_Kenya upande wa timu ya IG. Kwa landa tutakuwa tupatia TV na vipi kuweza kupata nafasi hiyo kwa wale ambao wanafuatilia pale YouTube live kama tuko vile vile pale na vile vile pale Facebook.
Yes, na Facebook ya TV47 Kenya, hapo utatupata 90 plus.
Naiona pia na X pia TV47 News
Yeah, yote iko pale kabisa moja kwa moja, na pia unaweza changia. Kumbuka Facebook na YouTube, tafadhali tuma pale mijumbe, manake segment ni zako.
ni zako wewe. Na kwa Landa tunafurahi, tutakuwa tunasoma maoni ya wasikilizaji na watazamaji awamu hii ya kwanza ya Chambua Game.
Yes.
Mambo ni mengi sana. Lakini hata kabla ya kumsikiliza tena Rocho, nini kinafanyika ligi hapa nyumbani?
Yes.
Huyu kijana huyu Shatta Boy ni uganga gani anatumia? Akasema Mathare watu wakamdunisha. Mathare huenda akaamua mshindi wa ligi mwaka huu anampiga Tusker.
Nilishtuka sana, hata nakumbuka siku moja ile wiki iliyopita ama ilikuwa ni gani, Arocho alikuwa hapa akasimama kidete akasema kwamba Mathare ni watu ambao wanapenda kupigwa. Mimi hii weekend nikiketi nikiona hiyo game ya Mvinyo nikakumbuka Shatta Boy.
Yes.
Akisema kwamba yenyewe msikuwe mna dharau Mathare, manake Mathare inaonekana kwamba ni timu ambayo itakuwa inaharibu.
Naam.
Mathare ni timu kama tuseme kwa mfano ni timu kama zile za kina Fulham, ni timu kama Nottingham, ni timu kama Ipswich ambazo zinapenda kuharibia watu sherehe.
Umekosea. Unaita Mathare Fulham? Waita hata Arsenal. Waita hata Arsenal. Sisi tumeshinda ligi just the other day.
Lucky Eriano, wakati wanazungumzia Mathare kama Fulham, wao pia wanacheza ili wasishuke daraja, wasalie ligini.
Tuko safe bana, tuko safe.
Okay, sawa.
Okay.
I'm sorry, I didn't apologize.
Thank you.
Unajua
Laki, kabla hujamsikiliza Rocho, wewe unachangiaje hapo? Na usisahau hii weekend Rocho hajatoa tangazo kama itakuwa open ama closed roof na kama watakwenda Gor Mahia kule Gusii.
pale gesi. Nafikiri kwamba iwapo mnakumbuka vizuri, huyu Mathare pia alimpiga polisi.
Naam.
Yes.
Moja mtungi kaisha hivyo hivyo tu akasema huenda kamwa mshindi wa taji, na nafikiri kwamba pia kumshika Tusker anatupatia utamu fulani.
Ndio nimesema ataamua mshindi wa taji.
Maana ukiangalia sasa hivi polisi yuko na alama 52. Tusker mwenyewe ana 51, Gor Mahia yuko na 50.
Sasa moja, Gor Mahia 50.
Kwa hivyo nafikiri kwamba pia Shabana kuna 46.
Mbona ufiki kwa Shabana?
Sasa afike 50 kwanza tuongee.
Sawa, naomba sawa.
Afike 50 tuongee.
Kama nimekuudhi mimi naomba msamaha.
Ndio nasema maana nimeona wana kierere sana mashabiki wa Shabana wameanza maneno pale mtandaoni.
Nani hao?
Lakini una support nani?
Wewe jua next weekend na support. Yani hata kama ni watani wangu hawa, next weekend niko Shabana full force.
Tuko nyuma ya Shabana.
Mimi nitasimama na Gor Mahia.
Shabana wafike point 50 ndio waanze kuongea.
Wacha tupige Gor kwanza, turudi 49 tukaribie Gor na point jamo.
Tuele dam?
Alafu kuna tendo lilifanyika, wanahabari wanapigwa.
Yes.
Ripoti zinatufikia kwamba wanapigwa na polisi.
Naam, ndio nilikuwa naja hapo.
Na au unafika pale pale. Hiyo siku nataka kusahau.
Kwa sababu SJAK imezungumza, tutakuwa tunazungumza na rais wa SJAK James Waindi.
Ndio. Ndio. Yes.
Nimeona WhatsApp group ya SJAK mihemko na wamejitokeza. Nimeona mpiga picha kina Stanford wamezungumza, wanasema si mara ya kwanza Dandora Stadium maafisa wa polisi. Nimewahi kuona nafikiri mechi pia ya Ingwe.
Ndio.
Unakumbuka mashabiki wa Ingwe na polisi
Yes.
Kiburutana.
wakirushiana maneno na nini,
Sana.
Kweli.
na uhuni mwingi unafanyika sana pale uwanjani. Mwanahabari Chris Omolo tunazungumza akiwa amelazwa.
Sasa hospitalini, pole kwa.
Si habari njema bwana.
Si vizuri kabisa, haistahili kabisa wanahabari wetu waweze kukumbana na masaibu kama haya. Utakumbuka kwamba tunapata ripoti kwamba Chris Omolo ambaye ni mpiga picha alikuwa anajaribu kuingia kwenye uwanja wa
Dandora.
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 Kisha ndio hii ya mara tu hii ya juzi hii.
Hii mechi ya Gor na Mara.
Kisha baadaye askari tu inasemekana kwamba tu akamgonga kichwani. Na unajua Chris Omolo ni mwanahabari ambaye pia mnamfahamu kwamba ako na mambo fulani kwenye kichwa chake ambacho ni hapo awali na ana ajali, kwa hivyo ako na kidonda fulani kwa kichwa chake, tena anagongwa na polisi.
No. Nafikiri alihusika kwenye ajali pia.
Rapid Deployment Unit, wale ambao wanapelekwa kwenye stadiums waache kugandamiza watu, na si wanahabari peke yake. Kumbuka kwamba pia mashabiki kidogo kidogo tu kwenye uwanja watu wanapita pita vuruvurugu, wanarusha tear gas katikati ya uwanja.
Hata pia mashabiki.
Na hawa
Kumbuka kuna familia.
Mimi
ndio nasikia mmeanza maandalizi nao kwa ajili ya CHAN. Hawa Rapid hawa.
unaona kitu guys, kumbukeni hapa Show ya kwanza, if you can remember, nikiwa nimekaa pale nilisema Kenya Police needs to be trained on how to handle different crowds, because how vile wana handle crowd ya maandamano ndio wana handle crowd ya wedding, ndio wana handle crowd ya football.
Handle
Because it was with the Harambee Stars game. Umekuja na familia na bibi yako na watoto, si ndio? Hivi mnabishana kwa gate, ndio hiyo before that tear gas, ndio hiyo horse inapita katikati yenu.
Tear gas.
Umeshikilia mtoi mkono, ina follow tear gas.
Inawakanyaga.
Tuliona kweli mechi ya Kenya na
Na Gabon.
Na Gabon.
Gabon.
Unaona kidogo ndio hiyo horse imepita. Kidogo tear gas hapo. Uko na watu wengi, umekaa na familia yako because you want exactly kwenye derby same thing happened.
Hata kwenye debi FC na Gor kulitokea mshike mshike.
Unaelewa? So police need to be trained to understand that this is not a maandamano.
Manake they
Unaona eh? This one is a football match. Mimi nilienda kuwatch game ya Mathare. Niko incognito. Juu sasa utaji pia usumbuliwe, umevaa kofia, umejificha, umekaa huko juu kwa terrace una watch ball. Unaona eh? Kidogo watu kidogo hapo chini, juzi tu wameshikana hapo mashati hapo chini watu wawili watatu. Bana tear gas iliekelewa hapo.
Seriously.
Tear gas iliekelewa hapo. But you are seeing three people are arguing. Just come pick them, watoe hapo, si tuendelee kuwatch ball.
Bila shaka haipendezi.
Tumerushiwa tear gas ndani yetu.
Turudi Cairo kwake Papa Fred Arocho. Arocho, unafuatilia gumzo, umeokota okota ligi hapa nyumbani, maandalizi nini kinaelekea. Kabla tujazungumza kuhusu mdhamini wetu wa Mozzart ambao wametudhamini kwenye kipindi hiki cha leo, unazungumziaje hili tukio ambalo kila mmoja analikashifu, kupigwa kwa Chris Omolo na wanahabari wengineo haswa wa michezo, tukio lilojiri Dandora, Gor Mahia dhidi ya Mara?
Mwanzo ningependa kushutumu tukio hilo ambalo lilitendeka kule maeneo ya Dandora na kokote, manake hii leo tumeamkia hapa Cairo kujua kwa kusikia kwamba kumekuwa na vumai kule maeneo ya Narok na vile vile kule maeneo ya Baringo. Lakini nikirejelea haya, mimi na kashifu pakubwa sana uvamizi wanahabari viwanjani, maanake wanahabari kazi kuu hasa huyo Chris Omolo ambaye ni mpiga picha tajika hapa nchini Kenya. Sio jambo nzuri, itabidi labda uchunguzi ufanyike kwa ndani, na ikiwa yule polisi ambaye aliweza kumvamia atapatikana na hatia, basi aweze kuchukuliwa hatua za kisheria. Lakini nikirejelea, nimekuwa nikisikia jamaa wanaongea ongea hapo, Shatta Boy anahitaja madhara yake. Mathare kuifunga Tusker hamna la ajabu hapo. Hamna la ajabu, sijui mnashangilia shangilia nini. Namsikia Lucky Ariano anaongea kuhusu Shabana waingie alama 50. Jamani, wasema nini bwana? Alama ya 50 ya Shabana tunaisajili Gusii dhidi ya Gor Mahia. Nimeisema si mara moja si mara mbili, Gusii hapatoki mtu. Na siku ya Jumapili tutakuwa tuna mwanzo tunaokota mihela ambayo tutakuwa tunapokea, natumai milioni 3 zitakuwa zinafika katika mechi ile kwa senti ambazo tutaokota, alafu vile vile alama zetu 3 ambazo tutakuwa tunaziokota. Yote 9 10 ni kwamba inaleta msisimko kiwanjani. Ikiwa safari itakuwa inaelekea Kisii, wikendi nyingine safari nyingine inaenda Meru, wikendi hiyo nyingine tunaelekea Mombasa. Ndio utamu wa kandanda, na ndio maana unapata kwamba maeneo kama hapa Misri kuna eneo kadhaa ambazo zina timu kubwa kubwa, Alexandria, kuna kule Aswan. Sasa inamaanisha kwamba mashabiki pia wanatembea na kuweza kusaidia hali ya uchumi ya maeneo ambayo wanaenda. Yote 9 10 jamani, tusiongelee Shabana ni kama tuko mbali sana. Shabana kwa sasa nambari 4 baada ya kuweza kuokota alama 46, na ikiwa tutamfunga Gor Mahia tutakuwa tunakuwa alama sawa na Gor Mahia kumkaribia Tusker na Police. Police mimi hanitishii sana. Police hanitishii. Timu ambayo labda itanitishia ni Tusker kwa sababu wana ile uzoefu na wamekuwa mabingwa mara, mara, mara sihaba. Lakini kwa mara nyingine jamani, tunawakaribisha nyote, na sasa naongea na nchi, tunakaribisha mashabiki wote kule Gusii siku ya Jumapili kuanzia mida ya saa 8. Watu wafike uwanjani mapema. Saa 5 watu wamekaa, ikifika saa 6, saa 7 mechi, saa 8 mechi imeanza, saa 10 tuna alama zetu. Wanaosafiri kurudi, wanaporudi warudi salama. Kauleni unanipata? Lakini
Tunakupata vizuri na naomba kila ukimaliza kauli unatukumbusha Rocho kwamba unatwijia ukiwa wapi.
Kwa hivyo kauleni.
mimi nakuja kwako moja kwa moja kutoka jiji la Cairo hapa Misri. Natumai umeweka hapo juu, umeandika hapo juu. Umewekea mtazamaji aweze kuona.
No, angalia baada wameweka,
Andika hapo Cairo Misri.
Sawa.
Tafadhali.
wamekupata, wameweka live Cairo Egypt.
Wameweka live. Iko.
Iko.
Waandike live. Ngoja tuelewaneni jamani.
Iko.
Yes.
Live from Cairo, Misri.
Oh, ongeze from.
Oh, wasiweke Egypt, andike Misri.
Seated in a bedroom.
No, ina villa. Amesema villa.
Villa.
Sio bed, ina villa.
Okay.
Villa, sio bedroom.
CBNB.
Lakini two things.
Tukimalizia sasa gumzo la hapa nyumbani.
Two things to Arocho. Amesema wakishinda Gor Mahia wanafikia Gor Mahia. Kwani Shabana ikishinda inapewa point 4.
Ndio mimi nashangaa.
We.
Number 1.
Cheki, bro, you understand where the
Alafu number 2. Oh, where he is, eh?
Jamani
background ya
Alafu pia Arocho nataka unitafutie ile Aswan Dam.
tuelewaneni. Niko Cairo.
Tulisoma kwenye history, kwenye GHC, sijui Aswan Dam in Egypt. Nipigie tu picha.
Irrigation.
Niliona kwa vitabu sijui irrigation of Aswan Dam.
Irrigation.
Nitumie tu picha nione at least.
Unasema
Nani, Jumatatu ijayo nitakuwa nafanya kipindi cha 90 plus nikiwa juu ya pyramid.
Nilikuwa
Juu ya pyramid nitakuwa nimekaa hapo.
karibu nikuulize hiyo swali ya Rocha.
Kwenda kabisa, kwenda kabisa.
Asante, asante.
Msikilizaji
Mchai.
Jita Liverpool.
na
Mo Salah, Mo Salah.
Nitaongea kuhusu, ngoja bwana.
Mo Salah.
Nitaongea kuhusu Arocho na masomo yake. Nitaongea kuhusu, ngoja bwana. Mtaongea kuhusu Arocho hakucheza mpira. Lakini nani yuko Nairobi, nani yuko Cairo?
We are sorry. We are sorry.
Pole basi.
Arocho, don't make us to regret for sending you to Cairo.
Pole basi.
No, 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 not you people. Unajua, sio nyinyi. Mnajua nani naongelea. Mnajua nani naongelea.
Kanyaga esophagus.
Okay.
Vuruta, vuruta backbone.
Wako very busy. Wako very busy wanapatanisha. Sisi tuko very busy uwanjani.
Halo, halo. Hiyo pilipili ya Cairo ni hatari.
Ngoja.
Huyu ndiye alisema ngoja.
Huyu Arocho akiwa Nairobi alisema tunaachia Yesu.
Ngoja. Tuachia Mungu.
Tunaachia Mungu.
Ala leo amefika Cairo, ameamua kwa
Amefika kwa pyramids. Amekuwa farao. Lipua.
Haya, dakika 26 baada ya saa 4. Msikilizaji, tutakupa nafasi uchangie masuala mbalimbali na uchambuzi wa michezo ya hapa nyumbani. Na kabla tujamaliza hapa nyumbani, kwa Lando ulikuwa unaambia kwamba Eliud Owalo na pia director wetu akiwa tayari na Waindi watatueleza tuseme nao kuhusiana na haya.
Ndio. Watatuambia. Kweli. Yes.
Tukimalizia hapa nyumbani, ulikuwa unaambia pia Eliud Owalo yupo katika mikakati ya kukaribia kuhakikisha kwamba ndoto ya Gor Mahia kuwa na stadium inatimia.
Ndio. Ndio. Utakumbuka kwamba yeye ndio baada ya kupitishwa kama naibu wa patron wa Kogalo. Huyo ni Eliud Owalo.
I'm told it was a coup. It was a coup.
Walitembelea sehemu fulani kule Lukenya. Iko katika eneo bunge la Kathiani, kaunti ya Machakos.
Mbona unaniangalia ukisema Kathiani? Okay.
Hiyo tutaongea nyuma ya tent. Wakakagua uwanja ambao wanatarajia kwamba wataweza kuweka uwanja ambao utakuwa na kuchukua karibu capacity ya watu karibu 60,000 katika hiyo sehemu.
Capacity.
Mimi nimesomea katika university kando na Rocho, nimesomea Daystar University na najua hiyo sehemu ambayo
Suburbs of Kenya.
anaongelea. Kwa hivyo iko kuna ni shamba kubwa kabisa, lakini sina uhakika.
Nakusikia.
Kwa Landa.
Nimalize.
Kindly have some media ethics.
Decorum.
Mwalimu wa journalism sana nisikia najua wa Daystar. Lakini kwamba uwanja mimi kitu inanichanganya ni kwamba tayari kuna stadium kule Homa Bay walikuwa tayari wamesema kwamba itaenda kwenye yes, Raila Odinga walikuwa wanasema atapatia Gor Mahia.
Na Raila Odinga sio?
Sasa hii wameenda kutafuta uwanja Gor Mahia.
Wewe unataka Gor Mahia iende ipige kambi Homa Bay?
Ati.
Itoke Nairobi. What are you saying?
By the way,
Shida ni
Capital Center.
walisema pale Kanyamoa, so wanasema kuna maeneo pale Homa Bay Kanyamoa.
wataita aje uwanja?
Wanasema kwamba ingekuwa vizuri watengeze uwanja pande ile.
Gor Mahia.
Yes.
Nyinyi wenyewe hata mnajua kuna baadhi ya wachezaji wakienda EPL huwa wanasema ningetamani sana kuchezea Man U, lakini kwenda kuishi jiji la Manchester, watu wanataka kuishi London.
Ndio kweli.
Sasa unataka Austin Odhiambo aende aishi Homa Bay.
Kadhiani.
What are you saying?
Ati Wendo na hiyo experience yake yote unampeleka Homa Bay.
What are you saying?
Lakini Shata ameniambia kwamba uwanja huu utaitwa kivipi? Hautaitwa Gor Mahia Stadium,
Machako?
Hiyo tukubaliane.
haitaitwa ati
Kiwanja waite Masaku. Kama waiti kiwanja Masaku kutakuwa na shida.
Yaani
Tumewaambia tu mapema.
Papa Rocho, kabla ya kwenda mapumzikoni kuhitimisha awamu hii ya kwanza, ndo turudi sasa kuwahusisha mashabiki wetu kwenye uchambuzi wa EPL, La Liga na kwengineko. Ananiambia Patron niambia
Anaweza kwambia pengine Wahindi, rais wa chama cha
Wahindi iko standby.
yupo kwenye laini ya simu.
Anaweza kuwa kwenye line kweli.
Halo.
Mpe nafasi rais kwanza.
Naam.
Yupo? Rafiki. Bado kabla hujasema naye, ndugu Arocho, unamaliziaje nusu saa hii ya kwanza na hilo la Gor Mahia? Manake hizi hekaya kwamba wao na Ingwe walipewa viwanja pale Kasarani ziishe sasa, watu waende Lukenya.
Kwanza huko very very flat.
Mimi naunga mkono Mheshimiwa Owalo, wazo lake la kuweza kutafuta uwanja, manake eneo la wakati wa Gor Mahia kuweza kupata uwanja wao ulipita kitambo. Ni wazo nzuri, itabidi wajikakamue zaidi, manake kuweza kutengeza uwanja si kazi rahisi. Uwanja ambao utakuwa unabeba zaidi ya mashabiki 60,000 sio kazi rahisi. Lakini mimi naunga mkono kokote kule ambapo watapata nafasi waweze kutengeza uwanja, manake ukiangalia hata kwa mfano hapa Misri ama hata kule Tanzania unapata kama timu ya Azam ambayo ni timu ambayo ilianzwa majuzi tu tayari wana uwanja wao. Mimi naunga mkono Owalo na wote tu wale ambao wangependa kutengeza uwanja, na ni changamoto kubwa kwa timu kama FC Leopards na vile vile Shabana, maanake uwanja kule Gusii sio uwanja rasmi wa Shabana. Itabidi timu kama Shabana, FC Leopards zitafute viwanja ili kuweza kutengeza uwanja wao, uwanja ambao utakuwa unawaletea mapato na vile vile pia itakuwa kama makao yao makuu. Naunga mkono Owalo wazo lake la kuweza kutafuta uwanja. Kauleni.
Aya, asante sana Papa Fred Rocha anatujia kutoka live kule Cairo akiwa kwenye hoteli maarufu sana iitwayo
Villa.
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 Amesema Villa.
Brother.
Nimesahau kusema Arocho live kutoka Cairo, Misri.
Na hapatanishi.
Hii ndio hapa
Unanifurahisha.
Anatenganisha. Yuatenganisha.
Kwa hiyo tutakaporejea wenzangu, kwa sababu ya muda naona ni saa 4:30, tutaweza kuangazia kiduchu tu Liverpool kutoa taji.
Ndio.
Ni habari zimezungumzwa, nafikiri zimefanya kuchina na Copa del Rey kiasi, kabla ya Lucky Eriano kwenda mtaani na wale wa machizi wake wale.
Kweli.
Tumesema Liverpool kupata ushindi kumechina.
Yeah.
Hata mimi niko hapo, ameniacha hapo kwa China.
Ai, sasa tumekuwa China tena. Kushinda ligi si mchezo.
Kumeendaje?
Yani habari zimepitwa na wakati.
Wewe ungebeba.
Sijui kama unanielewa, yani ngoja zitakuwa habari kubwa wakati sasa wanapewa taji rasmi.
Nyinyi kama
Wao kushinda taji ni habari za China.
The question should be, mbona nyinyi hamjachukua ile taji?
Sasa ukisema nyinyi unamaanisha nini? We are very neutral here.
And then break.
I see why you rarely appear here.
Maana naambia ukweli wa mambo.
Tunaenda mapumziko kidogo. Kumbuka tunao wana Mozart.
Ndio.
Unatuma neno bao
Unatuma neno bao kwenye 29990
kwa 29990. Ni 18 and above Na leo pia kuna hampa maridadi.
peke yake. Nasikia kuna hampa murwa kabisa kwa washindi wetu wa leo usiku.
Kutoka wakae chonjo, wakae chonjo.
Wakae standby.
Kwa hiyo tunapumua kiduchu, tukirejea tuna mengi. Kumbuka mie ni Hassan mwana wa Ali.
Shatabule Mudiangara.
Honi Kwalanda.
La Keriano.
Na kule Cairo tuna nani? Angalia. Wewe
Farao Arocho.
Na usiwe songa kidogo hapa.
Tenganishi.
Na usiwe na wasiwasi, maana hii unaisikiliza kwenye Radio 47 na unatazama kwenye TV47, inaitwa
90 Plus.
I don't know the word quit. Either I never did or I have abolished it. Susan Butcher.
Did you know that applying a cold press, such as a bag of frozen vegetables wrapped in a cloth, can help reduce swelling and pain from minor sprains and strains?
Double The impact every Tuesday on Morning Cafe. First, dive into matters business with Ann Odida from 8 a.m. to 9 a.m., where we unpack strategies for success, market trends, and powerful business insights to help you thrive.
Saving should not be painful.
Then stick around for the AgriTalk from 9 a.m. to 10 a.m. as we bring you the latest in farming innovations, agri-business tips, and expert advice to grow your agricultural ventures. It's all about matters business and the AgriTalk every Tuesday, 8 a.m. to 10 a.m. only on Morning Cafe. Your business, your farm, your future.
Hizi na burudani ndio kama hii, elimu ndio kama hii, na kila kitu kinakwenda uzuri ndani ya Radio 47 popote unapoisikiliza idhaa hii na TV47 kukitizama kipindi chako kipendacho kila siku za Jumatatu saa 4 hadi saa 6 usiku, kipindi cha
90 plus.
90 plus.
Endelea kuzungumza nasi. Naona TikTok ya Radio 47 imechacha kweli kweli. WhatsApp watu wanaanza kurusha kwenye 0719 739 487. Kama una yeyote ambaye ungetamani ashiriki kwenye Call a Friend,
Call a friend.
Call a friend.
mimina nambari yake pale, tutampigia simu, mambo yatakwenda uzuri. Naona pia watu wana trend pale kwenye FB TV47 Kenya, mambo yanakuwa mazuri. Mie ni Hassan mwana wa Ali,
Shatabule Mudiangara.
Tony Kwalanda.
Lucky Heriano.
na kule Cairo tunaye mjomba msomi anakwenda kwa jina la
Farao Arocho.
Farao Arocho.
Tuongeze hata Farao, anza na the name Farao.
Na kwa Lando ulikuwa umeniambia kwamba atakuwa anajiunga nasi rais, sio?
Rais wa muungano wa wanahabari wa michezo humu nchini, Bwana James Waindi.
Maana yake tunaambiwa amepigiwa simu upande ule, lakini hata kabla ya kusema naye tukiwa tayari tutamsikiliza.
Ndio. Ndio.
Ujumbe gani kwa mashabiki wa Liverpool kushinda taji wakiwa wamebakiza mechi nne? Mechi nne zilizobaki ikiwemo kuanzia Chelsea weekend hii, Guard of Honor.
Hongera Chelsea wako na sisi. Tutapatia guard of honor, hayo tumekubali.
Wamewahi kuwapatia.
Ina jina Didi ile.
Kabisa. Ndio tutarejesha tu. Kwa hivyo hongera kwa wao, wameweza kushinda. Na mimi kitu ambacho nakumbuka ni kwamba kuna wachezaji ambao kwa hiyo timu ambao watapokea zile medali ambazo wale washindi wa ya EPL wanapokeza. Kwa nini? Sababu kuna sheria inasema kwamba lazima ukuwe umecheza zaidi ya mechi 5 ili uweze kufuzu kuweza kupatiwa medali ya EPL.
Naam.
Mmoja wao ataweza kosa hiyo medali ni Chiesa.
Frederick Kesa.
Kwa nini?
Sababu amecheza game, anaweza cheza zile zingine lakini
Kesa hizi ngoja. Hizi zote nne anacheza. Wewe usiwe na wasiwasi. Manake huko nyuma amecheza tayari.
Amegusagusa.
ameguza kama substitute.
Hizi zote anacheza, wewe usiwe na wasiwasi. Hizi zote nne hata ngoja, hata kama ni dakika moja.
Wewe kama Arne Slot
Huyo kijana si wadanganya atacheza.
Mambo ya Liverpool tuachie.
atamweka pale.
Atacheza.
Atacheza.
Lakini ni ukweli kwamba kweli.
Tumeona Endo amepewa juzi, kina Harvey Elliott. Kwa hivyo mambo ya Liverpool tuachie.
Atacheza.
Yaani unataka kuniambia signing the signing ya Arne Slot.
Unataka kupanga mambo ya nyumba yetu?
At the signing akose medali.
The signing yenye Arne Slot alimake. Akose kupewa medal.
Akose medali atawekwa.
Afadhali hata kuwe keeper.
Na Shataboy pia tulitizama mechi ya kupendeza Copa del Rey, Mbappe akaingia akafunga bao, lakini sio tu kwamba wameshinda. El Clasico ya kwanza waliwapiga Real 4, ya pili Super Cup wakapiga 5-2, juzi wamepiga 3-2. Kuna nyingine wataicheza, hatujui ligi itakuwaje, lakini kina Rudiger, uliona Rudiger alichokifanya?
Anataka kupiga Real.
Kuna adhabu inakuja kali na si yeye tu.
Kali.
But okay, sasa umenitoa kwa Liverpool, nisiongelee Liverpool.
Vasquez.
Okay, kiduchu tu.
I must say that hiyo kikombe Liverpool wamechukua ni sawa. Lakini ijulikane hiyo kikombe ni ya PGMOL na Liverpool combined. Van Dijk akiinua hapa, Awadoeba inue hapa. Washikilie watu wawili hivi because it is their trophy. It is not a Liverpool trophy. Let's go to the Copa del Rey. I think utajibu baadaye.
Laki usijibu. Msikilizaji atakosa kujua nani wazimu nani si wazimu. Just leave it at that. Na ajizuie Laki, na kuomba ajizuie.
Sasa siwezi jizuia.
Ajizuie.
Sasa
Hii nitakufa nayo. Siwezi jizuia.
Nyinyi si wazuri.
Surely.
Yaani Arsenal unamaliza misimu mitatu nafasi ya
We Arsenal imetoka wapi kwa hii story?
sio umetaja Liverpool.
Alafu si tunaongelea Liverpool imeshinda ligi.
Unaongeleaje? Huwezi ongelea bingwa na hujabeba kitu.
Arsenal imeshinda ligi. Tulia. Arsenal haijashinda ligi, tuko kwa Liverpool. Anyway, let's move to the Copa del Rey. I think side shows zile zinaendelea pale Real Madrid zina affect hiyo team kwa kiwanja.
Na Ancelotti mwenyewe ndio huyo yupo njiani anaondoka.
Ancelotti ni kama anaenda
Anaenda.
Brazil.
Brazil. Shaanza kujifundisha kuongea Portuguese because he speaks a lot of languages. Kama hajajua by now. But the side shows, and I blame this on the Real Madrid president, Florentino Perez. I think he's so much of a businessman that he has forgotten football has to be played on the pitch. Remember before this Copa del Rey alikuwa ameleta siasa mingi sana akisema hataki. They released a film against the referee.
Real TV.
Real TV kila kipindi hapo against referee. Referee amekuja press conference analia. Anasema watoto wangu wanaenda shule wanaambiwa mimi ni mwizi. Kidogo Real tena wamerudi hawajatosheka, they double down. Toeni hiyo referee kwa game.
Kweli.
Ref amekuja kwa game hawamuheshimu, they want to beat him up. Una get? Now they get on the pitch and you realize clearly vile Ferguson alikuwa anasema that strikers will win you games, but a good defense will win you trophies.
Haya. Will win you trophies.
Trophies.
Real Madrid has no defense, and that is why they are conceding so much goals and losing games.
That's not it.
Alafu tuadone tu kwa sekunde tu, discipline wise kidogo na kwamba Real wachezaji nidhamu haipo kabisa.
Haya.
Haya, kabla ya kwenda kupata Lucky Riana aliandaa nini, sio?
Yes, president.
Ndio tutangamane na nilikuwa nasubiri waniarifu.
Oh, kwa president yuko.
Ndio tutangamane na wasikilizaji wetu. Arocho, ni nani huyo anachukua simu yako hapo? Naona mtu anachukua simu yako hapo Cairo.
Nimekuambia niko kwenye villa. Niko kwenye villa. Hakuna mtu amechukua simu yangu. Ni vile nimepanga na watu wangu hapa kwa villa. Ni mambo ya villa.
Wajua ngoja Arocho, nimeona mkono wa
Unajua Kauleni hujazoea kukaa kwenye villa. Kwenye villa unakuwa served. Unakuwa served. You don't serve yourself.
Lakini
Vipi wewe Kauleni?
Hilo nakubali na mwachia Mungu. Lakini nimeona kuna mkono mweupe wa mtoto wa Kiarabu.
mkono mweupe.
Umevaa bangles.
Ukichukua simu.
Hapa ni Waarabu wananiserve. Sasa sijui ni nini nawasumbua.
Haya, tuende mashinani. Lucky Riano, tutangamane na mashabiki wetu. Aliweza kuzungumza nao wakachambua mechi mbalimbali ikiwemo pia Napoli ndio kama huenda wakachukua Serie A, wameshinda Inter Milan wao wakashindwa baada ya kupigwa pia Coppa Italia.
Watabeba Kweli.
Je, Lucky Riano, belated birthday boy ametuandalia nini? Director, fyatua vitu.
Bila shaka mtazamaji na msikilizaji wa Radio 47, na kuja kwa Kenya Kenya nikiwa eneo kama kawaida na jopo langu kuweza kudadavua maswala ya mechi kibao tu ambazo zimepigwa weekendi, lakini kubwa zaidi ni kwamba Liverpool wanaitwa kwamba mabingwa ambao wameweza kunyanyua taji hilo baada ya miaka 35, taji lao la pili. Jamani, wawekezaji, mashabiki wa Arsenal, sijui mnaendeleaje na hali. Hata hivyo, kama kawa nitakuwa napiga gumzo na washikaji wangu ndani ya Chambua Game. Tuangalie hasa Liverpool kuchukua ligi inamaanisha nini kwa shabiki wa Arsenal. Maanake ni misimu mitatu anamaliza katika nafasi ya pili. Nianze msemaji wa Chelsea Man Atwoli. Lakini kabla Man Atwoli, hebu ungependa kusema nini kuhusiana na ligi kwenda kwa mwana Liverpool?
Sawa, unajua hiyo ni kitu tumezoea. Mwenye wanapigania na yeye hapo namba 2 ni mtu tumezoea next season. Next season Netflix. Sasa hiyo si kitu mgeni. Acha tu Liverpool ibebe Premier League, tena hii Champions League na ngoja ya Mala bebe ama Shanakulu, tunajua mwenye Champions League Arsenal ama Kvaratskhelia. Juu Arsenal si timu ya vikombe. Acha tu ipanguze kabati.
Asante.
Ipanguze mende.
Tena kwa mpigo zaidi niko na shabiki wa Arsenal. Unajitoa kwa anaitwa Manchanzu Brighton mwenyewe anasema kwamba wao kama Arsenal wanangoja msimu ujao. Itawezekana rafiki yangu ama iliwaponyoka?
Kama hii season ukiangalia kikombe litoka mapema, injuries nini nini, lakini si ati kikombe litutoka, hii ilikuwa season yetu. Next season tunaanza upya, hakuna injuries na I hope next season tunabeba. Next season yetu. Hii wamebahatisha hii.
Labda tu nikuulize, unahisi kwamba Arsenal alikosa wapi? Alianza kuteleza vipi ndio kupoteza ligi? Manake alianza uzuri akaonyesha kwamba ana uwezo wa kunyanyua, alafu baadaye akaanza kuteleza akapigwa na West Ham.
Unajua kupigwa kwa Arsenal imeletwa na kukosa hiyo consistency ya ushindi. Kushinda leo, kushinda kesho, kushinda leo, kesho ingine ndio haikukua. Unapata mchezaji kama Bukayo Saka. Bukayo Saka nani amtegemei kwa Arsenal? Si hakuna. Angalia kina Calafiori wameanza msimu kama washapata injury. So kuna ulegevu kidogo pale nyuma. So unapata imekuwa ngumu Arsenal kustahimili pale. So next season I hope tutakuwa wote Na next season ndo yetu. Sasa next season tunabeba. Next season ni yetu sasa.
Labda utazungumzaje swala la mshambuliaji Kai Havertz, Gabriel Jesus, majeraha yaliyoandama, imetumia Merino kama mshambulizi. Je, mnawazia kwamba mngependa Arteta angalau amlete mshambulizi?
Tunataka mshambulizi. Tunataka mshambulizi vibaya sana. Kuna akina Gyökeres, washambulizi wazuri. Moja Kai Havertz ni midfielder, anakuja nyuma kucheza mpira, anarudisha ball nyuma akipata chance, si mzuri wa kuutilize hizo chances. Angalia mtu kama Ojiland kweli. Mtu kama Gyökeres. Striker matata akipata ball anaweka kwa net. Isak bado. Isak ni ndo chipukizi bado anakuja kuja bado. Nataka mtu kama Gyökeres, Lewandowski, watu wako na experience. Ya inaweza Harry Kane.
Harry Kane.
Watu waweza tushindia ligi.
Asante. Niseme naye msemaji wa Liverpool mwenyewe mwenyewe. Njoo nieleze baba mambo vipi? Bingwa angalau wanakupigia makofi ndani ya Eriano Kona.
Hata ukiangalia kifua chenyewe kimejaa. Kifua kimejaa, sasa nimeunga.
Ndio.
Nimekula sembe, niko freshi. So mimi nataka niwaambie mmeona cha kimefanyika. Mlikuwa mnasema ati vikombe tatu vimeenda, ligi inaenda pia. Nadhani mmeona. Si England hakuna mtu anaweza compete naye. Saizi hakuna mpinzani. So mimi nimetumia pesa zero zero money kubeba ligi. Juu hakuna signing nilifanya nikianza season, unaona? Labda coach kuleta manager peke yake, lakini na hiyo zero signing nimebeba kikombe nayo. So si lazima ati nikuwe na pesa ndo nibebe.
Ungependaje kuambia ujumbe kwa washabiki wa Arsenal?
Mwana Arsenal mfanye zoezi pia, nataka nifanyie zoezi game inakuja nicheza nyinyi, nitafanyia zoezi vizuri, niwapige tano, mwende mkapumzike. Tena mngoje next season mje niwapige zoezi. Nyinyi mtaleta kugaagaa na vikombe tunachukua. Mnagaagaa navyo tunachukua rahisi.
Tena kwa mpigo Radio 47 90 Plus Eriano Kona. Niko na msemaji wa United. Unazungumziaje Liverpool kubeba ligi kabla kuangalia timu ya Shabana?
Hii Liverpool tuliona ilibeba ligi kitambo, si eti imebeba leo ama lini. Ilibeba ile siku West Ham iliweza kushinda mwana Arsenal bao moja. Hiyo ndo tulijua Liverpool ishachukua kikombe. So hii ni mambo tulikuwa tumejipanga nayo. So si kama Manchester United tuliona tu Liverpool ishachukua kikombe, si tunaendanga tu mazoezi kwa uwanja. Kama jana tulikuwa huko Bournemouth tukapiga mazoezi, tunangoja makala ya Europa. Ndo sasa si mambo na ligi tuliona ilienda, ni mazoezi tu. Sasa tumejipanga. Utaona pale na Bilbao mazoezi tushajipanga kabisa.
Unasemaje Atwoli?
Ajua acha mtu wa United ifai iongee kitu, anasema ako mazoezi. Hiyo Carabao akinyang'anywa atasema ako mazoezi gani?
Tuongelee Carabao hapa kama
FA. Kama ni FA ukinyang'anywa sawa, hiyo Europa ukinyang'anywa utaongelelea nini?
pia tuongelee kuja kwa point.
Lucky,
Nyamaza.
Wewe unacheza, unajua
Lucky. Hapa ni unajua hapa ni kwa TV na nilikwambia hatukweli saa ingine tukiongea kuanga na heshima. Juu Manchester ikiongea unakuwa na heshima sababu sisi unaangalia kile kikombe tuko penye tuna ile kikombe tunachezea wako kwa makundi.
kwa timu kubwa.
Sasa sisi watu wa Europa wakiongea inafaa unanyamaza, unatupia heshima kidogo. Sawa?
Sawa.
Sasa sisi kama Manchester hatuna wasiwasi. Ligi jana harusi ilifanyika. Mtu alishavalishiwa pete. Sasa sisi hatukimbizi. Mwanamke sasa akishaolewa ameshavalishwa pete, sasa wewe uko hapo tu bado na nyuma yako unakimbiza nini? Sasa sisi tunataka kusema aje, si kama Manchester tuko pale Europa na tuko na wima, tuko na imani tutabeba.
Asante.
Alafu nataka kuambia mtazamaji wa 90 Plus Conference, kijana kutoka Manchester United Antony ananyanyua
Tutabeba.
Hiyo ni ndoto.
kabisa.
Asante.
Ukumbuke Arsenal bado ligi tujamaliza ligi, msimu bado hujaisha, tuko kwenye semi-final ya Champions League.
Ndio.
So ujue kuna kitu tunawania sasa hii. Hii season Arsenal tunaenda Champions League. Hiyo take the bank.
Champions League ya wapi?
Hiyo tunaenda nayo.
Ya wapi? Ya Burundi. Tena kwa mpigo zaidi mtazamaji Radio 47 TV47 Heriano nikiwa na washikaji wangu, tukutana tena kiwanjani majaliwa yake Mwenyezi Mungu.
Asante sana mjomba Lucky Heriano kwa burudani hiyo na hawa vijana. Tuoli ameondokea kuwa mtu maarufu sana katika Jamhuri ya Kenya kutokana na Heriano Kona. Ukiitwa Tuoli lazima utuoli. Kumbuka hii ni 90 Plus ndani ya Radio 47 na TV47, na ni vizuri tunatangamana na mashabiki wetu.
Ndio.
Kwa Lando umeniambia kwamba yupo standby James Waindi.
Rais wetu ule wa muungano wa wanaspoti humu nchini, James Waindi ako standby. Waindi, kama unatupokea.
Vipi bwana, habari za jioni?
Salama sana bwana.
Karibu sana ndani ya 90 Plus Radio 47 na TV47.
Asante sana Hassan. Salimia kwa Landa, salimia Rocho na huyu mwingine pia.
Shata Boy na Lucky Heriano.
Shata na Lucky.
Poa kabisa.
Na Shata Boy ndio director of communication wa Arsenal Kenya. Kwa hiyo ukisema huyo mwingine.
Tunatafuta vita mapema. Na tunaondokea vita.
Sasa bwana, kauli yangu imesikika ya Kwalanda, ya Shata, ya Rocho akiwa Cairo, ya Halaki, tukilaani yale yaliyomfika mwenzetu Chris Omolo pale Dandora Stadium. Lakini sauti yako kama rais wa SJAK ina uzito, uzito, uzito. Unalizungumziaje hilo bwana?
Ni jambo la kuhuzunisha sana. Ni jambo la kuhuzunisha sana manake kulingana na report, nimeongea na Chris, niliongea naye kama saa 2 usiku hivi, ameniambia bado yuko hospitali pale Aga Khan.
Yes. Yes.
Alipelekwa huko jana, unajua alizimia, ule jamaa alimpiga, na unakumbuka Chris Omolo alifanyiwa operation kwa kichwa akitolewa tumor, brain tumor kama miaka 6 miaka 7 zilizopita. Alafu huyo polisi alikuja akampiga hapo hapo.
Ai, ai, ai.
So alianguka ka lose consciousness, bado anafanyiwa test nyingi sana huko Aga Khan. Lakini tunamwombea mema. Na sisi kama SJAK tuna condemn sana in the strongest way hilo tukio. Tunaicondemn sana na tunataka FKF watu washua, manake Chris ananiambia walienda kutumia ile main gate kama kawaida, wanaambia journalists watumie huko.
Yeah.
Alafu hiyo jana ilikuwa ni game ya Gor Mahia na Mara Sugar, wakapata fans walikuwa wengi wenye hawana ticket. Alafu asha mmoja akawaambia, manake hapa tukiwafungulia fans wataingia wote, sasa nendeni mfuate huko VIP, itakuwa rahisi kwenu. Sasa wakienda kufuata VIP, walikuwa na journalist pia anaitwa Toto Arege wa Nation pia, wakajitambulisha vizuri kuingia. Huyo polisi sijui nini limfanya yeye, hata kuuliza akampiga huyu Chris kwa kichwa.
Ai.
So ni jambo baya sana, na tuna demand FKF take action, na safety ya wanahabari ni kitu muhimu sana because we are very big stakeholders in this industry. Na hata nimeona ofisi mpya FKF imekuwa ikitembea kwa media houses wakitaka partnership ndo wapate coverage nzuri. Na sasa nafikiria ni wakati muhimu sana tuanzie hapa kwanza mambo ya safety. Naam Hassan.
Walai, inasikitisha sana, inasikitisha sana. Najua labda statement itakuwa inatolewa pia na SJAK kusambaza kwa vyombo vya habari, iende FKF, usalama, viwanja kwa ujumla, na hata ikibidi kutoka kwa wizara yetu ya michezo, manake tusipolaani leo ni mimi, kesho ni Chris, kesho kutwa ni Waindi.
Polisi. Kesho ni kweli.
Kwa hiyo tupo pamoja na familia ya Chris tukimtilia dua na tunalaani huo uhuni uliofanyika. Asante sana Bwana James Waindi, President wa SJAK, kuzungumza nasi, na pia tukushukuru kwa juhudi zako na kuhakikisha kwamba Arocho anaweza akaelekea kule Cairo akaona pyramids. Asante sana.
Asante sana Hassan.
Asante Rais wa India, asante.
Haya, asante sana.
Okay, siku mwema.
Haya, asante sana. Naona Arocho ananyosha nyosha mikono.
Sijui anataka kusema nini.
Director, mpe Arocho microphone. Mpe Arocho sauti.
Ongea.
Ni nini mbaya unarusha mikono? Mwashie Arocho microphone.
Mwashie.
Ni nini?
Press him on.
Nini? Mwashie Arocho mic, director.
Yeah.
Naam? Endelea.
Nasema kwanza ningependa kumshukuru sana rais wetu wa chama cha wanahabari wa michezo ambaye amefanya kazi nzuri sana kuimarisha chama hicho, na vile vile amehakikisha kwamba Arocho yuko hapa maeneo ya Cairo kwa hisani kubwa ya chama hicho cha wanahabari, na kwa niaba ya kikosi kizima za Cape Media nashukuru sana president wetu wa chama chetu cha wanahabari wa michezo.
Asante sana. Tupokee angalau simu mbili tatu
Simu tafadhali.
Yes.
pamoja na hizi kashfa ambazo tunazizungumzia ambazo zilijiri.
Kweli.
Nambari ya simu ni 0719 739 487, 0719 739 487. Hiyo ni WhatsApp. Pia tunaangalia jamaa wametuma call a friend, itakuwa dakika 5 zijazo.
Ndio.
Karibu sana kwenye 90 plus. Nani mwenzetu?
Unaongea na Sanarami kutoka Samba Nyamira County.
Karibu sana baba.
Mimi nasikiliza 90 Plus ya Rojo kule Cairo, huko ndio ameenda kutoa mabomu ya akina Gidi. Huko Nairobi aliogopa ni kama angepatana na nini hapo kwa street na yeye. So ndio Maana ameenda mbali na yeye.
Toa mabomu bwana.
Hata wewe nasema congratulations to Liverpool kwa kushinda nini taji la EPL.
Asante.
Yeah, alafu timu yetu ya Torewe Shabana pia watu wakuje usi, tunangoja taarifa kutoka kwa Rujo pia yeye aweze kufungua nini? Aweze kufunga uwanja akiwa Cairo.
Lakini umesema tayari ni muoga, amekimbia ameenda Cairo, atatoa statement.
Anarusha ngumi akiwa mbali. Pa.
Ushaona mtoto anakupiga konde alafu anakimbia anaenda kwa mama akilia.
Nejuko anaweza toa nini statement akiwa mbali pia. Alafu Tony.
Naam.
Tony Kwarana.
Ako hapa anakusikiza live.
Timu yetu Chelsea tulifanya mambo pia.
Kama kawaida.
Tunangoja weekend pia Liverpool.
Tunangoja Tutawapiga.
Tuweze kuwafunga, tunawapiga makofi na kuwapiga pia.
Bas, vile inafaa.
Alafu Arojo. Unasikia kweli?
Anakusikia, endelea.
Sasa akiwa Cairo pia ni mwambiwa aweze kufunga uwanja tena, asikimbie aseme eti sasa saa hii sina uwezo wa kufunga uwanja wa usiku.
Wewe naona umetumwa na nani?
Anyway, Hasani.
Niambie.
Nimekuwa Hasani kutoka Sama na Mira kama kila kipindi.
Arani. Arani, usiwe na wasiwasi.
Arocho ndio anaongea na wewe.
Sawa sawa Arocho.
Nasema hivi, siku ya Jumamosi, siku ya Jumamosi saa 6 mchana nitakuwa na hutubia nchi nikiwa hapa Cairo kuhusu mechi ya Shabana na Gor Mahia, nikipatiana maagizo wakati watu waingie uwanjani na wakati watoka uwanjani. Tulia, I will address the nation on Saturday saa 6 mchana.
And Arocho, you have a lot of pressing issues to address.
You address the nation on top of a pyramid this time round.
Haya, asante. Asante Arani.
Hapa ndipo na The Home of Untold Stories.
Sema jamaa alitoroka akaenda Cairo. Ndio akaanza kurusha uppercut. Haya, sasa bwana, naona tupokee simu nyingine.
Moja moja hivi.
Tupokee simu nyingine. Alafu baada hapo ndo jamaa arushe ma uppercut. 0783 047 047 ama 0793 047 047. Rocha amedanganya watu kwamba ana uwezo, kwani yeye ni shirikisho la FKF kutoa statement?
Ndio
Radio 47 na TV47. Halo.
Hello, Radio 47 TV47.
Karibu sana. Nani mwenzetu na uko wapi?
Unaongea na Manu the Father akiwa Mtito Andei hapa.
Karibu sana. Habari za Mtito Andei?
Mtito Andei kwema kabisa. Labda upande wa Shatabwai na Lake Eriano na Hassan mwenyewe pale vipi?
Sisi tunashukuru bwana, tunashukuru.
Yeah. Sasa mimi napenda kusema hivi.
Naam.
Unajua mwanafunzi akienda shule akifanya vyema lazima awe amepewa kongole vizuri.
Naam.
Ya Liverpool walideserve kushinda hiyo kitu tangu mwanzo. Na bidii yao limewafikisha pale. So wacha wafanye hivyo ndio mafanikio yao yale.
Asante.
Haya, asante, shukrani.
Haya. Katika kufikia hapa nafikiri tutakuwa tunaagana na Arocho. Arocho kabla hatuja simu tutazuia kidogo. Arocho, kabla hatujakuaga upumzike.
Piga tu.
Kama unanipata, una ujumbe gani kwa msikilizaji? Maanake naambiwa sasa hivi utakuwa unapumua kidogo, utafute maji ya jangwani,
Anatafuta mgahawa.
Mgahawa.
Atafute bata.
Na una ujumbe gani kwa Wakenya? Maana tutakuwa tunakuja kwako sana kutoka Cairo. Arocho, una data.
Anaagiza kinywaji. Achana Arocho.
Wewe mtoe bana.
Arocho, utazungumza na Mariam baada hapa.
Arocho, unaona nini?
Nani amekata network? Jamani, hii ni 90 Plus.
Radio 47 kwa utangazaji bora.
Before fainting, it's common to experience some of the following symptoms: dizziness, lightheadedness, sweating.
Our world is changing every day, and so should we, for the better. Each week, we tackle the big why, the question that should be on everyone's minds. Why isn't this fixed yet? Deforestation, global warming, and the adverse effects of climate change. The future isn't just something that we inherit, it's something that we create. Join us on The Green Fix as we tell the stories of those who refuse to give up. When it comes to fixing the planet, there is no time to waste. Join me, Shiksha Arora, on Thursdays at 9 p.m. on The Green Fix as we look into the big why, you and I.
Your health, our commitment.
Your emotional self, your mental self, and your physical self must work in coordination for you as a person to function optimally.
Stress is shown to increase a hormone level called cortisol. And in turn, it sensitizes the gland that produces oil to produce more. So you end up with breakouts.
So when you do this, you ensure that you are causing extension on your back, and this tends to relieve the pain, the strain.
So I want that eye to look at this ear. Very good. So far, so good.
When you look around at our live audience, are they seated to the posture that is needed?
Okay, they're trying. I think it's because they knew we are around.
Join me, Sheila Chelangat, every Thursday at 8 p.m. only on TV47.
You are watching 90 Plus, brought to you by Mozzart Bet.
Gurudumu ya life involve moments za kawaida, lakini ushindi mkubwa sio kawaida. Jitose ndani ya Mozzart Casino Jackpot. After kila spin, kuna chance ya kuwin. Spin popular games kama Lucky Ladies Charm, Explore Mysteries of Book of Ra and many online casino games upate chance ya kuhit Mozzart Casino Jackpots zikiwemo bronze, silver, gold, platinum na the biggest diamond casino jackpot. Kila mmoja ni mshindi kila mahali, uwe vijijini, mashinani au mtaani mjini. Mozzart Casino Jackpots, zungusha gurudumu la furaha, kuwa mshindi. Mozzart Bet.
Wagwan wagwan, this is Kendrick Mulamwa, the cutest Kenyan, 5 times winner, Best Boyfriends Awards. Inakuwa kwaje? You are watching 90 Plus ndani ya TV47 na Radio 47. It is what it is. Yeah.
Alikuwa anazungumza pale Mulamwah,
Alikuwa anasifia 90 Plus.
Lakini Pato uko naye akacheza kama yeye.
ana
Tunakukaribisha kwenye awamu ya pili ya Call a Friend. Hii ni Radio 47 na TV47. Mie ni Hassan mwana wa Ali.
Shatabole Mudianga.
Tony Kwalanda.
Lucky Heriano.
Mwambie pale wanatuma is a call a friend. Wanatuma kwa inbox yangu.
Wape Lucky, wape nambari yetu ya WhatsApp.
Please.
Zero, kama uko na mtu ambaye ungependa kumpigia simu ama call a friend ile pale kwa WhatsApp ni 0719739487, 0719739487 ama pale kwa SMS 24047.
Wameingia kwa inbox yako.
Kuna jamaa hapa kwanza anaitwa Nedved.
Lakini haina, ngoja, sioni kama ina ubaya.
Wewe unakumbuka Nedved?
Wewe unachukua tu hiyo nambari
Yes.
Alafu unatupa.
unampa producer.
Okay.
It is called teamwork.
So mwenye ametuma anaitwa Kibet Kiget.
Kibet kiget.
Amesema tupigie Lua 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 Nedved. Unakumbuka Lua Lua? Lazima ni mbaya ball huyo. Huyo anafaa angalie. Lua Lua Nedved.
Na masawa sauti yake.
Lua lua.
Eish, okay. Tutapea
Haya.
Kabisa.
producer.
Sasa nikimtafuta wetu wa kwanza kwenye kitengo hiki cha Call a Friend, ni vizuri pia kwa Landa wakumbushe kwamba wana Mozzart, sio?
Yep. Ni Mozzart Bet. Kumbuka kwamba wale ambao wanapenda kuwekeza minyororo, wakitafuta of course mbili tatu za hapa za kwenye mitandao ya mozzartbet.co.ke. Kumbuka kwamba ukiweka zaidi ya mechi 4 ama mnyororo zaidi ya mechi 4 alafu moja kama ile game ya Tusker ikutoe kwenye hesabu, unaweza fursa ya kuweza kupata cash back nzuri kabisa. Manake unajua game moja inaweza kutoa kwenye hesabu laki, lakini sasa Mozzart Bet wanakupatia fursa kama ukifika pale maze unaweza
Ndio. Ya ku cash out. Una cash out.
una cash out teke teke kabisa kabisa. Kwa hivyo Mozzart Bet nakupatia fursa. Kumbuka unaweza andika jina bao kwenye 29990, tuma hapo bao, jina neno bao kwenye 29990 uweze kujiunga na mabingwa ambao wanashinda pesa kila siku.
Haya, na pia nakutizama pale kwenye live stream ya Radio 47. Hey, you look browner than you are in the studio kwa Landa.
Let me tell you, it is ni pahali nimetoka leo jioni.
Halo.
Hii ni Radio 47 na TV47.
Ameoga na maziwa.
Nani mwenzetu na uko wapi?
Manu Original kutoka Jordan, Bungoma County.
Nambari yako tumepewa na Hassan Arani.
Hassan Arani, shabiki wa Chelsea, najua namjua sana.
Na we ni shabiki wa?
Kabisa.
Arsenal.
Arsenal.
Haya, ndio maana nakurusha kwa mwana Arsenali mwenzako Shataboy, atakurushia maswali manne, matano.
Okay.
Matano.
Sawa, ukisema manne sawa.
Matano, na unavyojua hapa ukishinda unashinda kwa niaba ya Arani ambaye ametupa jina lako.
Hassan Arani.
Atapewa gift hamper sio kutoka Mozzart Bet.
Ndio.
Kwa na nino Shataboy, zungumza na mwenzio first runners up.
Yes.
Eh.
Yes.
Hassan unachoma, achana acha Hassan, acha hizo bwana.
Ukweli mchungu. Huo ni ukweli wa mambo.
Sasa sikia, wewe ni Mwasanali.
Yeah.
Sasa hapo usikuwe first runners up.
Kabisa kabisa shata.
Tembea zidi
Hapa shinda.
Ah, safi safi.
Swali la kuuliza ni rahisi sana.
tembea na golden trophy.
Aha.
Ile mnajigamba na.
Sitaki kuuliza kuhusu Golden Trophy, nakuuliza kuhusu Premier League, okay?
Hey.
Naam.
Ama acha nianze na game ya Kenya moja ilinifurahisha sana. Swali ya kwanza, uko ready?
Niko ready mtu wangu.
Mathare walicheza weekend wakashinda game 2-1. Walicheza against nani?
Yes. Tusker FC.
Perfect. For the first time kuna coach na captain from the same country wameshinda Premier League.
Yes. Yes.
Ni nani, wanaitwa aje?
Coach na tena.
Captain, yeah.
Coach na captain wametoka the same country na wameshinda Premier League.
Yes. Yes.
Wanaitwa aje? Nimesema for the first time. It's very recent.
Seriously. Seriously.
Wewe ni Mwasanali, usiniangushe.
Kwani hujui nani ameshinda EPL?
Premier League.
Sasa mnapenda mpaka majibu.
Wewe endelea bwana.
Buda.
Liverpool.
Alafu coach na captain from the same country.
Coach
Majina yao
Virgil van Dijk na Arne Slot.
Ni nini wewe?
mpaka usukumwe kwenye mtaro kama mlevi wewe.
Yeah.
ndio nimejua kwa nini wakushinda ligi.
Wewe nyamaza, maswali ni ya Shataboy.
We, hebu tulia, tulia.
Nyamaza.
Red card.
Huyu huwezi ukatumia huyu kama kigezo kwamba kwa nini hakushinda ligi.
The kind of
Shika adabu. No fans don't play.
We.
Endelea Shataboy.
Question number 3.
Naam.
Mwasanali, so far uko sawa.
they have a long way.
Ah, twenzetu.
Question number 3.
Naam.
Liverpool by winning the Premier League yesterday wali equal record ya 20
Yes.
Titles.
titles.
Yes.
Ilikuwa nani alikuwa na 20 titles before Liverpool wafike hapo?
Manchester United.
Napenda hiyo. Top scorer wa Premier League sahii ni nani?
Mohamed Salah.
Muofaya. Ya mwisho
Naam.
wanaitagwa overseas players, yaani wale sio English, unaelewa eh? Kwenye Premier League wale kama wewe sio Muengland wanaitagwa overseas players, ndio?
Naam. Yes.
Ni player mgani ako na bao mingi kutoka overseas in the Premier League?
Mohamed Salah.
Ah, perfect.
Asante. Alipita nani? Hii ni bonus. Alipita nani? Who was holding the record?
Jana.
Hiyo record ilikuwa na nani before Salah mpite?
Uwezi
Hiyo ni bonus. Unaweza hata ukitaka.
no, it's beyond your scope.
Kuna Aguero. Taja Aguero.
Asante. 100 of 100 bana.
Kwa hiyo amepata yote.
Amepata mpaka bonus.
Wana Arsenal wanasukumana. Kuna mmoja amesukuma lile la coach na captain.
Hatari. Yes.
Sasa
Anyway, congratulations Manu Original. Wacha tuwasikilize wengine.
Asante.
Salimiana Jordan.
Na all the best mechi yenu ya kesho.
Ah, hiyo tunaua PSG bwana. Hiyo sina shaka bwana.
More fire.
Wewe lala lala usingizi nani eh?
Wengi wana ndoto kama hizi.
Lala nani?
si wewe ndo
Waambie PSG has never beaten Arsenal
Asante.
We, ukimaliza maswali
any day.
Yeah, tumekutana nao, tumewaua,
unatulia. Lucky.
si wewe ndo unalipa ma strikers.
tumewapiga mechi zote. Kwa hivyo kesho wajipange.
Wewe usifikirie kwamba hii ni Women's Champions League.
Kwaheri. No, kwa Landa uruhusiwi kuongea vibaya juu ya mashabiki.
Ni ukweli.
Nashangaa unaacha kauli kama hiyo kauleni inapita.
Wanakutana na timu kutoka Ufaransa.
Kauli kama hiyo inapita kauleni ukiwa umetizama. As the chairman.
No, I didn't hear anything. Amesema nini? Haya, Lucky pia unaweza kutagusana. Kuna shabiki pia wengi wanasikiliza mnao kwenye mitandao nikimtafuta mshindi mwingine,
Arafa kibao.
Yeah.
maana show ni yao watazamaji na wasikilizaji.
Nako naangalia
Ukweli kabisa. Wacha nisome moja hapa kwenye mtandao hapa. Jamaa anasema Hassan Mwana Ali call a friend, anaitwa Awiko Wiki.
Na ni wengi.
Clement Angwenye anasema Shabana Halandi Wanyonyi. Hii ni Facebook, anasema watching live from Nairobi Embakasi, shukran sana. Franco Lumbasi anasema Francis from Kasarani, Gotea Shata, as Arsenal fan we are going to win.
To
You better know.
Wacha niulize kama nilikuwa nangoja lake.
win what? Ngoja, to win what?
The Champions League.
Lucky, uwe na kaida.
Ah, si nikuuliza swali. Yeye kusema they're going to win.
Yeye amesema going to win, wewe una
To win what?
Kaida ni decorum na kizungu.
Na kunga.
Brian Rach anasema Shabana kijana mdogo Lasbon will dismantle them. Lasbon mnoma sana pale Shabana, anapiga shughuli kabisa.
Huyo amedondosha simu.
Jamaa anasema
Anaoga.
Wacha tutafute mwingine hapa.
ndio.
Wa pili akidondosha tunakwenda kwenye WhatsApp, sio?
Haya.
Teke teke.
Na mwenye pia ametuma kwa hii inbox yangu mniambie mtamfanyaje.
By the way kuna washata boy hapa hivi.
Ule Luo.
Sio wangu, ametuma tu namba ya mtu.
Mbona unaruka?
Anaweza akaanguka hapa hata akapata zero tena ikakuwa tena alikuwa shata.
Si msemaji wako.
No, utatupatia nambari yake ya simu.
Anasema
Okay.
Na tutampigia hapa hapa baada ya huyu, maana kuna mmoja anaitwa John akiwa baba dogo amedondosha simu.
Ndio.
Aliogopa.
Amepanic.
Sasa tuna mwingine anaitwa Sinino Austin.
Sinino.
Tukimalizana naye tunaweza tukapokea wako na wengine ndio wale nawaona.
Shata. Wako tayari pale.
Nafikiri kusema John, nafikiri kusema John Maloba, lakini sawa.
Haya.
Kuna jamaa anaitwa Bonnie Biwott ameambia mwambie Kauleni aachane na sisi Mathare. We are the only united team.
Haya.
Kuna mahali nimeshika Mathare mimi.
Si tukianza.
Mimi sikusema chochote.
Okay, so umesema Bonnie Biwott anasikiza vitu zake.
Hawa washindi nikawa wamepanic.
Nilisema ni Radio 47 na TV47.
Amepokea.
Ujambo?
Jambo kabisa.
Asante sana. Ni Austin Sinino.
Ya
Shabiki wa timu gani baba?
shabiki wa Arsenal.
Halo.
Na mbona unazungumza kiuoga uoga?
Nikawa nalamba chumvi.
Uko wapi sasa hivi?
Niko tu kwa nyumba.
Karibu sana 90 plus ndani ya Radio 47 na TV47.
Mole mole.
Umesema sehemu gani?
Arsenali.
Jina lako?
Jina langu ni Austin Sinino.
Sinino uko wapi?
Niko huku Mole.
Molem ni hapa hapa Nairobi eh?
Hapa mwa Nairobi hapa tu kwa Shata Road.
Haya, maswali matano. Kifurushi kinasubiri alotupa sisi nambari yako kutokea Mozzart Bet, na haya maswali utarushiwa na mwenyekiti wa Chelsea hapa Nairobi anaitwa Tony Kwalende.
Na mimi ndio napenda kuchukiwa sana sababu maswali yangu ni kama kangumu.
Magumu. Asante.
Uko tayari ndugu yangu?
Niko tayari.
Haya, nataka kuuliza unitajie. Kwanza mimi swali zangu zote ni 3 in 1. I'm actually 5 in 1. Nitajie timu tano ambazo zinashiriki katika ligi kuu ya Brazil.
Hey!
Hey, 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 hey.
Haya, wajua yani moja 5 in 1 kumaanisha akishataja hizo timu zote ni
VR. VR.
Umeshinda.
maswali yote matano.
Nimeshajibu
Lakini hata mpe mji. Maana hiyo
Hapana, unajua Jose Nino ni mkali wao. Sinino, endelea.
Timu ngapi?
Wewe ni mnoma.
Hiyo sidhani.
Kwa nini?
Kuna Bafatogo.
Umeona?
Okay.
Taja hata za Morocco kule Borotola.
Hata yeye mwenyewe hajui. Taja.
Bafatogo iko.
Corinthians. Unasema timu ngapi?
5.
5.
Na kuombea internet kwa ati gani hiyo?
Santos. Santos.
Santos.
Okay.
Santos.
Hey, najua tatu peke yake.
Ah bana, mzee.
Jamaa amejitahidi laki.
Amen. Uko vizuri.
Santos, Corinthians amekuja vizuri, na kama unafuatilia
Chance.
Yeah.
kina Tevez, historia yao walikotokea, wakacheza huku na huku Argentina na Brazil.
Najua
Sinajua wewe ni mshabiki wa Carlo Ancelotti. Mbona unaogopa kwenda Brazil mzee?
Lakini msaidie kama amefikia hapo ndio uwezo wake.
Haya, unajua
Kuna timu moja iko na jina ya kitu iko Mombasa.
yeah.
Gani hiyo?
Mombasa.
Tulisoma tukiwa history. Nianze jina?
Vasco.
Vasco.
Ashasema.
Vasco da Gama,
Maliza.
Kuna Palmeiras.
Wewe ndio unamwambia.
Kuna Palmeiras.
Tumempea.
Palmares.
Palmeiras,
Ndio.
Hey.
Fluminense.
Yeah, kuna Fluminense, yeah, Fluminense.
Haya, alafu
Alishafika 6 bana, ako 6 sasa hivi.
Ako sita mazee.
No, huyu jamaa ni mzuri.
umesahau Sao Paulo bana.
Oh.
Ashafika sita.
Ah, buda bana. Kwa hivyo amepata 4.
Kwa hiyo amepata 4, amepata 4.
So Botafogo, though Botafogo ulisema ki reverse.
Sio?
So kuna Botafogo, Corinthians, alisema Bofotago, so kitu kaa hiyo.
Yeye alisema?
Lakini ni sawa tu.
Sawa. Huo ni mwekezaji hodari.
Ni mwekezaji.
Na maanisha pale kwenye Mozzart hapo
Unasikia mtu anakutajia timu za Mexico.
za Brazil. Huo ni mwekezaji.
Nilijua wewe ni mwekezaji, ndio maana najua uko Mozzartbet, ndio maana nikakupatia hizo majina, sababu kina Mozzartbet utapata hizo maligi za Brazil, si ndio bro?
Yeah.
Haya, asante.
Ah, safi basi. Umepata at least 4.
4 out of 5, congratulations.
4 out of 5. Well done.
Na kwa hivyo bado original anaongoza.
Original anaongoza baada ya kusukuma pale kwa kocha na captain ambao hapo
Alisukuma sukuma.
Alafu mwana wali.
walisukuma. Naambie baba.
Oh, okay, mimi nilikuwa siku nilijibu maswali.
Ulikuwa unafanya nini?
Nilijibu maswali last time. Nilikuwa na Kilate, lakini bado sikupokea ile.
Sasa kama ukupokea kitu ukushinda, jua ukushinda.
Nilijibu maswali yote tano.
Ya maswali ulizwa na nani?
Warocho.
Ako Cairo.
Wacha akirudi kutoka Cairo.
Hapana.
Ngoja, na Rocha hawezi akienda na kifurushi cha msikilizaji Cairo.
Acha tupe cha mshindi.
Arocho, rudisha zawadi.
Ngoja, usiwe na wasiwasi.
Our producer should be calling you.
Yeah.
Naona ndo kwa maana director nani no producer alinipa nambari yako tena.
Alimtoa.
Umethibitisha haikuwa fluke. Kwa hiyo si, sasa alafu wajua ukijibu maswali si wewe unapewa zawadi.
Pardon? Yeah. Yeah. Yani
Nimealituma namba.
Ni ule alituma namba Kilate.
Kilate, wako Kilate.
Kwa hivyo ndio ulituma namba ama ni Kilate?
Kwa hivyo ni Kilate inafaa pokee kifurushi, si wewe.
Kilata alinyamaza.
Yeah.
Wewe mshike Kilate mkono.
Kilata alikula kifurushi.
Usimlaumu Arocho. Arocho alidili na Kilate.
Sawa sawa.
Lakini usijali, tutafuatilia nambari yako ya simu ndio hii baba.
Asante.
Haya.
You are a good man.
Okay.
You'll go in heaven.
I will, thank you.
Amen.
Aya, asante. Sasa lakini mtafute wako.
Arocho ameagizia kule vile.
Amemwambia ninginia kidogo.
Ashikilia hapo.
Tuko kwenye kitengo cha Call a Friend. Kumbuka pia ni kwa hisani ya Mozzartbet. Tungependa kueleza kwamba Mozzartbet si kando tu peke yake kupatia fursa ya kuweza kushinda mihela. Mozzartbet wanashughulika na mambo ya corporate social responsibility ambayo wanaweza kurejesha pesa ama kurejesha mali kwenye jamii. Kwa mfano wameweza kujenga visima maelfu ama tuseme kwa mfano kote katika sehemu tofauti za humu nchini.
Visima. Bila shaka matanki ya maji.
Wamama yamewekwa, yes, vidimbwi vya maji vimejengwa. Kwa hivyo wamama hawana shida ya kupata maji, si lazima waende mtoni. Maji imewekwa na Mozzartbet kote nchini kabisa.
Na maji ni uhai. Kumbuka ni 90 plus ndani ya Radio 47 na TV47, mitandao imewaka.
Hey.
Naambiwa na Albanas Radio 47 ukurasa uliothibitishwa TV47.
Please record after the beep.
Shabiki.
Sasa angalia tumepewa pale vipi 90.
Press any key to stop the recording.
Umeona? At jamaa anaitwa ni Manu Damu.
Manu damu.
Manu Damu namba yake ni
Sasa akaenda hivyo.
Hapa nataka umreverse call.
Haya. Wacha twende mwingine, sio?
haina shida, namba ni mingi, namba ni nyingi.
Kama shabiki wa Arsenal lakini sawa. Sawa tu. Kuna Rafa anashuka anasema vipi vipi ndipo ndani. Nawasikiza nikitazama pia kombora zinarushwa kutoka Cairo zinachoma Nairobi.
Huyu ni msemaji wa United.
Na zinapitia Syria.
Live and direct.
Alafu anaitwa Humphrey Simiyu anasema uwe na kaida. Ai.
Si kaida ndo wamesema ni decorum.
Sasa Kauleni ananichomea, alafu sasa msikilizaji anafikiria kwamba sina kaida. Niko na kunga haswa. Kunga. Wanahabari. Haya, vipi 90 plus? Chila. Aha, oh, ya call a friend. Alafu upande huu unaona kwamba jamaa anasema mmesema kujisajili, najisajili vipi? Unatuma neno bao pale kwa SMS, andika neno bao, tuma kwa 29990, alafu utakuwa unajisajili pale, unapewa bonus na vile vile unapatana na odds mlima, odds mchele, odds maridisho ndani ya Mozzart Bet.
Manake awali
Usemi sukari sukari.
Vitu ni lembe lembe. Vitu ni lembe lembe.
Tumempigia hakupokea. Kuna mwingine nimepiga amedondosha. Mbona watu wanaogopa?
Si maruerue, maruerue.
Haya, niende kwa mwingine. Na ni wengi. Huyu sasa anaitwa
Joseph Mash Felix. I'm nominating Isaac Kadhuvi.
ana
Kadhuvi.
Shataboy, huna message hapo?
Sasa mimi nangoja tu huyo wa Cherangani Kachibora.
Oh. Oh.
Amesema mpigie jamaa anaitwa Wafula.
Luo huo.
Lua Lua Nedved. Unajiita Lua Lua. Oh, yeah, lazima ni mnoma sana ball.
Bila shaka.
Oh, ananikumbusha
Kuna watu wengine.
Na
Thierry Henry akinyima Ballon d'Or.
nipe hiyo nambari yake.
Haya, hii hapa.
Haya.
Nipe simu nimpigie.
Ukichukua namba naona rafa inashuka pale kwa Facebook Radio 47.
Eh.
Anasema kuna watu wengine hata wakizaliwa tena bado watakuwa walevi tu. Arsenal ni Arsenal tu, watazidi kumaliza msimu bila mataji.
Wa.
Ni Hakim Chichi kutoka Cherengani.
Kuna baadhi ya rafa laki.
Na tunapigia mwenzake wa Cherangani alafu huyo anaongea mbaya.
Si ni rafa imeshuka.
Lakini kuna baadhi ya rafa laki unahariri ukisoma hewani.
Una edit sasa. Sasa Arsenal imetoka wapi na ulevi? Ingekuwa ni vile Tusker ilipigwa na Mathare sawa hapa na pale.
Sijatuma.
Ndio Shata ndio nimempigia.
Okay.
Luowo.
Facebook inawaka moto.
Nitakuja kwako. Lua Lua Cherengani. Atapokea.
Acha tuone.
Hey.
Mimi simjui.
Unajua pia kulikuwa na games zinaendelea saa hii za ligi kuu ya Italia.
Ndio.
Kwa faida ya wawekezaji wa Mozzart Bet.
Waacha tuangalie wamefikisha wapi hiyo game. Kulikuwa na sababu Napoli, ulimuona McTominay maze.
Jana alipiga mawili.
Alipiga goli safi.
Jiwe lililodharauliwa
Ndo linajenga kule.
Shall be the head cornerstone.
limegeuzwa kwa Asanta.
Reggae music yano.
Wola.
One time Verona.
Auja bless, no man curse.
Jamaa yako hajapokea.
Haya, kuna mwingine hapa.
Kibet Brejil mtoko amekuangusha.
Kuna mwingine hapa.
Haya, chukua hizo namba. Mkiangalia hizo namba, Verona versus Cagliari dakika ni 8.
Lakini sasa wewe utapokeaje simu na unaulizwa ligi ya Brazil, Botafogo?
Fluminense, Vasco da Gama, Palmeiras, Santos.
Vasco da Gama.
0-1 Verona dakika ni 8 kwenye ligi kuu ya Italia. Cagliari wako na goli moja. Lazio versus Parma, Lazio 1, Parma 2, dakika ni ya 81 ama 81 ukipenda.
Lazio 1 Parma ilipiga Juve juzi.
Parma 2. Ehe.
Haya.
Kuna kijana anaitwa Gundozi hapo kidogo namhurumia. Ilikuwa mwasanali. Huko Lazio anateseka tu.
Umesema Cagliari?
Cagliari saa hii wako 1, Verona 0, dakika ni 80. Na kulikuwa na game ya kwanza.
Haya, tutulie kidogo.
Aya.
Ndani ya Radio 47 na TV47, kipindi cha 90 Plus, kitengo cha Call a Friend. Hujambo bwana? Halo.
Hello.
Hujambo.
Jambo.
Mwenzetu nani na uko wapi?
Haji.
Wewe ndio mpewa, umenipa namba.
Ametuma namba ni Alex Van Persie.
Alex Van Pass unamjua?
Alex One Person namfahamu.
Na wewe unaitwa nani?
Naitwa Haji Shino.
Haji uko wapi?
Niko sehemu za Nakuru.
Shabiki wa timu gani Haji uko nje ya nchi?
Huko nchi nashabikia Arsenal.
Halo.
Ai.
Na
Ni Arsenal tu.
More fire.
hapa nyumbani
Hapa nyumbani mimi ni mtu wa Ingwe.
Ingwe.
Ngwe.
Kabisa.
Haya, Lucky Eriano atakurushia maswali matano.
Aha.
Ukiibuka mshindi Van Pass atapata gift hamper kutoka Mozzart Bet.
Bila shaka.
Aha.
Haya, anza Lucky.
Aha.
Umesema unaitwa Haji, sio?
Ya
Nakuru.
Shabiki wa timu ya Chingwe.
Yes.
timu ya Ingwe.
Sasa hivi Chingwe anakamata nafasi ya ngapi kwenye ligi na ana alama ngapi?
Anakamata nafasi ya tano.
Ndio.
Nadhani sina uhakika wa alama.
Hiyo swali la kwanza. Swali la pili. Umesema shabiki wa Arsenal.
Mimi shabiki wa Arsenal.
Kabla kumbandua mwana Real Madrid katika makala ya kombe la klabu bingwa bara Ulaya, ulikuwa umecheza na timu gani?
Aha. PSV Eindhoven.
PSV Eindhoven.
Yeah.
Haya, swali la tatu.
Aha.
Juzi kuna timu inaitwa Everton, alright?
Everton inaifahamu.
Jina lao la utani wanaitwaje?
Na ni peremende peremende hivi.
Kaswiti kaswiti.
Suti ya kitambo.
Kale kaswiti kazuri man. Ka brown brown hivi.
The Toffees.
The Toffees.
Yeah.
Haya, swala la mwisho.
Behave yourself.
Arsenal imepiga mechi yake mwisho na mana Crystal Palace, alright? Aliyepiga mechi yake ya mwisho EPL.
EPL.
Ndio.
Aha.
Amecheza Crystal Palace, alright?
Ndio.
Nani ambaye alisawazisha bao la pili kwa mwana Crystal Palace?
Alikuwa anaitwa nadhani ni Mangala.
Mangala.
Naam.
Pull up, pull up,
Mangala amecheza jana.
Mzee, pull up.
Mangala amecheza jana Forest na City bwana.
Confirm, confirm tu.
Unaangusha Van Persie.
Unaniangusha mzee.
Na wewe ni ndugu yangu Haji. Salamu alaykum Haji.
Jamaa ameumia masikio. Jamaa ameumia masikio.
Na huyo aliofunga Unaunganisha kocha wa Arsenal alafu unaweka ukubwa kwenye jina.
Kiparangoto.
Mtaje.
Umepata?
Ma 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 mat
No, lakini kama imemkataa.
Sema.
Sala.
Ma
Minkolovic.
Mate.
Haya, amepata mangapi?
Amepata matatu, amepoteza mawili. Maana yake anasema Shabana yuko anasema Ingwe yuko nafasi ya 5, lakini Homeboys ambao wako nafasi ya 5. Na pili mchezaji Mateta.
Mateta. Amevaa mask lakini anaona goalkeeper. Sawa babaya, endelea kutusikiliza na kutizama.
Nashukuru sana.
Haya, asante sana.
Safi.
So
masaa naona ni kama tunafaa tuende break.
Break, lakini tunamtafuta wa mwisho.
Oh, kuna moja.
Wa mwisho.
Lakini mkitafutaga also we need to mention Eze. That boy, this form he has. I'm sure pale Tuchel anasumbuka sana England. Vile hata muita kwa national team. That's a problem. That's a good problem for a coach to have. You have so much talent now you don't know who to call as your number 10.
Leo naona tukienda break hapa.
Naam, tunaenda lakini wa mwisho huyo, alafu dakika moja. Maana tulianza kuchelewa kidogo. Nakumbuka ilikuwa saa 5:06, sio?
Wadhamini watatupiga makofi.
Tunaweza tukasema naye tukirudi.
Yeah, tafadhali.
Haya basi. Tuende mapumzikoni, tukirudi tunamalizana na huyu wa mwisho ndo tujitose kwenye
Bashiri Game.
Bashiri Game.
Haya.
4 asubuhi hadi saa
Principal Kapsabet High School. My name is Kipchumba Mayo, the President, Kenya Secondary School Sports Association, who is also the Chief Principal, Kapsabet High School. You are watching 90 Plus on TV47, 90 Plus also Radio 40.
90 Plus, brought to you by Mozzart Bet.
Success is not final. Failure is not fatal. It is the courage to continue that counts. Winston Churchill.
Hey kids and families, get ready for the most fun-packed show around, Kids on the Block. Join us for awesome music, magical storytime adventures, and super cool arts and crafts. Plus, we pop tasty treats in our cooking corner. Learn, laugh, and create with us. Kids on the Block, where every day is a brand new adventure. Don't miss it!
The impact every Tuesday on Morning Cafe. First, dive into matters business with Ann Odida from 8 a.m. to 9 a.m., where we unpack strategies for success, market trends, and powerful business insights to help you thrive.
Saving should not be painful.
Then stick around for the AgriTalk from 9 a.m. to 10 a.m. as we bring you the latest in farming innovations, agri-business tips, and expert advice to grow your agricultural ventures. It's all about matters business and the AgriTalk every Tuesday, 8 a.m. to 10 a.m. only on Morning Cafe. Your business, your farm, your future. By Mozzart Bet.
Gurudumu ya life involve moments za kawaida, lakini ushindi mkubwa sio kawaida. Jitose ndani ya Mozzart Casino Jackpot. After kila spin, kuna chance ya kuwin. Spin popular games kama Lucky Ladies Charm, Explore Mysteries of Book of Ra and many online casino games upate chance ya kuhit Mozzart Casino Jackpots zikiwemo bronze, silver, gold, platinum na the biggest diamond casino jackpot. Kila mmoja ni mshindi kila mahali, uwe vijijini, mashinani au mtaani mjini. Mozzart Casino Jackpots. Zungusha gurudumu la furaha. Kuwa mshindi. Mozzart Bet.
Kuwa mshindi Mozzart Bet. Jamani, Mozzart unaingia kiheshima, kiconfident, kitaadhima kama mwenzetu ambaye yuko Villa Park kule Cairo.
Yes. Hadi Villa Park.
Rocha akiwa kule Cairo, lakini hapa studioni ndani ya Radio 47 na TV47 90 Plus ni Hassan mwana wa Ali.
Shatabule Mudiangara.
Tony Kwalanda.
Lucky Heriano.
Na usisahau kwamba pia na sisi tuna messages watu wametuma, interaction kibao, lakini nimeambiwa kwamba haya yote yatakuja baada ya kwenda mashinani.
Kwa
Lucky Eriano alikuwa na nduguye mdogo aitwa Tuoli na mjomba wake aitwa Dante, wametoa ubashiri wao mechi ambazo tunazitarajia. Kwa hiyo wakimaliza wao wataunganisha moja kwa moja, utakwenda Kisumu kwa Shikokoti.
Yes.
Baada ya huo ubashiri tutakuja studio marking scheme tuone vijana waliperform vipi.
Bila shaka. How did they perform?
Kuna mmoja hapa performance yake imekuwa mbaya sana.
Dismal,
Ako Cairo.
Dismal.
dismal.
Alipoambiwa kurepeat class akatoroka. Tumpate Lucky Eriano na Shikokoti.
Halo.
Huyu hapa msemaji wa Manchester United.
Man City.
Manchester City versus Wolves. Hapo pia Wolverhampton kichwa. Kuna nimeona Aston Villa iko na Fulham.
Aston Villa Fulham.
Hapo kwa bashiri wangu mimi hapo nasema mwekezaji aiko over 2.5.
Chelsea Liverpool.
Chelsea Liverpool matokeo tunayo. Pia Liverpool kichwa.
Arsenal PSG Champions League.
Arsenal PSG Champions League. Unajua Arsenal sasa hawajazoea mambo lakini itabidi tuwavumilie, lakini sasa hapo pia PSG kichwa.
Barcelona Inter.
Barcelona ina kijana Lamine Yamal. Pia in Barcelona kichwa obvious.
KPL Shabana Gor Mahia.
Lakini nikwambia Shabana ni kuzaliwe nazaliwa. Sasa wewe waheshimu wakubwa wako. Sasa pia Gor kichwa.
Asante.
Dante mwenyewe hapa. Man City Wolves, pia Man City kichwa.
Ndio.
Aston Villa Fulham, pia Aston Villa kichwa. Chelsea Liverpool pia over 2.5.
Arsenal.
Arsenal PSG, Arsenal kichwa. Inter Barcelona pia GG. Manchester United vs Athletic Bilbao peana over 2.5.
Watu
Bordeaux versus Tottenham, Tottenham all the way straight. Alafu sasa hapa nchini Shabana versus Gor Mahia pale Gusii hapatoki mtu, Shabana kichwa.
Asante. Poste poste.
So kwa faida ya mwekezaji tunaweza patia hii ni Manchester City na Wolves.
Ndio na Wolves.
Unaweza patia over 2.5.
Aston Villa Fulham.
Aston Villa kichwa.
Aston Villa kichwa. Shabana Gor Mahia.
Over 2.5.
Over 2.5. Arsenal PSG.
Arsenal kichwa, usifikirie.
Barcelona Inter.
Ni huyo kijana ya mali. Huyo atabeba hata Ballon d'Or.
Asante.
Hii Arsenal asipite hii PSG ipige. Lakini wajue huku mbele tuko na mnyama. Wakifika final tutapatia huyu anaitwa Rafinha goli atawachapa vibaya sana.
Haya, imeza na Tuoli.
Huyu.
Kama kawaida na shindani nikiwaambia zote ni kelele watu wa Arsenal, aka the Beast Atwoli mwenyewe. Man City Wolves. Man City kichwa wameamka.
Aston Villa Fulham.
Aston Villa Fulham, Unai Emery kichwa, Aston Villa kichwa.
Chelsea Liverpool.
Chelsea Liverpool. Hey, over 2.5. Over 2.5.
PSG Arsenal.
PSG Arsenal. Hey, hii kelele tutamalizana. Hey. PSG kichwa. PSG kichwa.
Wote utawafungia.
PSG kichwa.
Only strikers.
Kuna kijana pale anaitwa nani? Mendes. Kvaratskhelia. Bakora.
Bakola.
Bakora. Ndugu yangu 1-0.
Haya, Shabana Gor Mahia.
Ai, nawaambianga aje Shabana tuko juu. Tuko juu. Gor tunapita nao.
Haya, nimaliza na Brighton. Shantu mwenyewe. Man City Wolves.
Man City kichwa. Wanataka kuingia Champions League.
Aston Villa Fulham.
Aston Villa Fulham kidogo pia angalia Aston Villa wanataka kuingia pia Champions League, ushindi kwa Aston Villa.
Chelsea Liverpool.
Chelsea Liverpool cheza goal goal.
Goal goal.
Yeah.
Arsenal PSG.
Siku zote Bukayo Saka.
Bukayo Saka.
Yeah.
Barcelona Inter.
Inter Milan kijana Lautaro Martinez. Yeah.
Man U Atletico Club.
Manchester Atletico Bilbao Nico Williams.
Nico Williams.
Manchester United wapigwa 3-0.
3-0.
Ndio.
Shabana Gor.
Kogalo Gor Mahia.
Yote 9 10, mtazamaji, wewe mwenyewe utafanya uamuzi. Maana yake nakwambia kwamba jukwaa la Mozzart limekupatia odds mchele, odds maridhisho, odds mlima kwa wewe mwekezaji. Uamuzi ni wako, maana yake limuindi lina hasira, ukipaniki linakufumua. Lucky Ariano, tukutane viwanjani.
Kwa majina naitwa Felix kutoka Luanda Western, but sasa niko Kisumu. Nilikuwa naulizwa story about APL. So tukifika side ya Man City saizi, Man City sasa imeisha. So mi niko nyuma ya Wolf. Wolf inaweza shinda. Yeah. Wolf inaweza piga Man City, inaweza tuanga hata tatu kwa sababu sasa Man City haiko. Mi niko nyuma ya Rashford, Aston Villa nyuma kabisa. Kwa sababu sasa hii ukiangalia Aston Villa ile game ilikuwa inacheza zamani, sasa Aston Villa ina win mob. Inashinda sana although ilipigwa, lakini tunajua comeback itakuja. Inaweza piga Fulham. Tukifika side ya timu yangu the Blues, the Color, hapo ni goal goal. Ama Chelsea inaweza win kwa sababu Chelsea ni timu kubwa sasa hii. Najua Arsenal, ukienda Liverpool although ndio the champion sasa hii, but tunajua hata kama ni kiongozi lakini Chelsea inaweza ondoa. Inaweza win bao 2-0 ama kwa 1. Tukirudi hapo kwa UCL hapo PSG na Arsenal, mimi naweza sema Arsenal most goals wenye wanafunga, ukiangalia the last game wenye amecheza wametoka draw. But saa unajua saa hii PSG ilichapa Arsenal ilichapa Real Madrid kwao, si ndio? But kwa saa hii PSG najua PSG itashinda bao 2. Mimi niko nyuma Inter Milan. Ukiangalia game ya Barcelona saa hizi most inachapwa, watoka draw, umeona? So ukiangalia Inter hapo, mimi niko nyuma Inter because the Inter iko na the best squad. Hey, bro, mimi ikifika time ya Man U mimi siwezi ongelea story na Manchester United kwa sababu
Wewe unawezaje kutoa ubashiri? Mimi the blue. Wewe umeanguka mtihani hata kabla examiner ashasema start. Angalia Atwoli, anajua hana timu lakini anatia watu uoga.
Anauza uoga.
Anauzia watu uoga.
Lakini pia unajua naambua shilingi ipendi kelele. Shilingi pale kuna kelele inapotea. Money one silent.
Msikilizaji, hii shoni yako na unaona kweli jamaa wamezungumza hapo, wao wananifurahisha wadau. Sasa vijana, ni wakati wa kujua wiki jana mambo yalikwendaje. Kabla hatujajitosa kwenye angalau wasikilizaji wapige simu na pia tuseme maoni yao. Tuanze na nani? Arocho?
Yes.
Alivyofanya wiki jana, sio?
Tuanze na Arocho. Sababu hapo.
Kama tunaweza tukapata graphics Arocho alivyofanya ubashiri wake wiki jana na ubashiri wa wiki ijayo, sio?
Za Arocho.
The boy who is in Cairo. Man City
Piga Aston Villa, ndio.
ikashinda.
Inter Milan kupiga Roma, hiyo akapoteza, Roma ilishinda. Barca kupiga Mallorca, Barca ilishinda.
Yes.
Bayern ilipiga Mainz, sio?
Yes.
Ndio.
So far so good.
Amejaribu.
So far amepoteza moja.
Yani ni improvement.
So far hapo ako na cashback. Pale kwenye Mozzart ako na cashback.
Akona Kamoza
This is good. This is, Arocho, wherever you are, this is good. Wale wanaosema ya nini wacha endelee kusema. Liverpool win ikashinda.
Ishinda, yes.
Ndio.
Chelsea win ikashinda.
Ikashinda.
Yes.
Bournemouth ika draw 1-1.
Na hiyo ni vile kulitokea red card.
Kwa hivyo
Bournemouth ikashinda.
bro, kushinda no,
Bournemouth ilikuwa ina shida.
Kweli.
Ni ile red tu iliharibu.
zungumzia tu matokeo ya mechi.
Si ati ingelikuwa
Maswala manake ngoja opponent hakuja akasema chukua red, alicheza rafu na akatolewa.
6 out of 8. Arocho has tried.
akapewa
We've seen teams winning with 10. Arocho, congratulations.
Yes.
6 out of 8.
It's really tried.
Endelea kukandwa. Amepoteza mbili pekee, sio?
Ndio.
Haya.
mbili peke yake alipoteza.
Na ubashiri wake wa Arocho mechi zijazo?
Acha tupeleke mechi za.
Tuone ubashiri wake mechi zijazo. Hapa ndio tutaona kama ni success story ama ni failure. Itakuwaje? Tupate ubashiri wa Arocho mechi zijazo, ama hakutuma, hakusubmit.
Ni kama alikuwa Cairo.
Kama alikuwa bado alikuwa anakandwa.
Ama alikuwa juu akipanda pyramid.
Haya.
Alikuwa amepanda juu ya pyramid, kuna uwezekano na akakwama.
Haya, kama hakusubmit tuende kwa Shataboy, sio?
Kwa Kualanda.
Kwa Landa.
Tunaenda hivi.
Unajua yeye anafunga ukuta.
Kwa Landa.
No, ndo
Haya, twende kwa
Ndio hiyo.
za Arocho ndo hizi.
Ayo, anchelewesha bwana.
ashafika.
Haya. Kwamba Barcelona itapiga Inter.
And hiyo ni Champions League eh?
Club akiweka GG, Athletic Club na Man U, Spurs na Bodo GG.
Ndio.
Ameiga nyayo za Shataboy.
Shata
And uja.
He's a good student, that one.
No, Arocho, you are copying exams. Mbona hajasema Shabana kichwa?
Huyu ananikopi.
Bad exactly.
Wewe mbona kwani mmepatia Arocho nini
Ay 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 ay.
Ati Shabana na Gor GG.
bet slip yangu?
Arocho bwana. Hii game kika safety first.
Amecheza safe.
Wamempatia bet slip yangu.
Hii ni yako sio?
Mbona hapa hajajiamini akasema Shabana kichwa?
Hey!
Maana au si Arocho, inafikiri wame confuse.
Muoga. Muoga huyo.
No, the boy copied exam. Hii Al Ogl. Nafikiri ndio prediction zake hizi.
Easy.
Alafu hapo kwa Man U ameweka ati Man U GG. Yeye ndiye atafungia Man U.
Kuna side nyingine ya prediction.
Ngoja laki.
Ukipata ile page 2.
Kuna page 2.
Nilifikiri huna tu kaida lakini hata kunga za wanahabari huna. Haya, jamaa ameamua kukopi. Man City Wolves GG.
GG.
Fulham itapiga Aston Villa.
Hapo ndo amehata.
Hapa ameanguka.
You never know. Liverpool itapiga Chelsea.
Villa Park itakuwa noma.
Hata hiyo ameanguka.
Liverpool saizi wanakunywa mvinyo.
Warocho acha madharau. Wako kwenye starehe.
Haya, Arsenal itapiga PSG, sio? First leg, eh?
That is true. Hata second leg.
Hata mimi nilikuwa nafikiria hivyo pia.
No, now Arocho is now sobering up. I think Sasa is recovering.
From the bombshell.
The boy has recovered. Haya, twende kwa Kwalanda.
Haya. Kwa landa yangu.
Another boy who does well during mocks, lakini main exam.
Yes.
Yaani kama yule mwanafunzi kwa shule kwa mitihani za ndani iko vizuri, lakini kupeleka Science Congress anawaanika.
Haya.
Atakuwa anavuna miwa bwana.
Twende kwa Kwalanda. Kwalanda anasema Man City itapiga Wolves. Sio?
Oh, hiyo
Hii ni
Hizi ni za leo.
haina
Ngoja, anza na Kwalandas.
Pull up last week.
Kwalandas last week ndio tuje kwa prediction.
Fernandes last week kama tulipita ama
Leo director nani?
leo sikufahamishwa ni nani director.
We shall find out. He must be a Liverpool fan, yuko kwenye sherehe.
Ay, ay, ay.
Huyo alikuwa asubuhi commandably.
Ni maruerue. Kwa hiyo tulitaka tupate kwa Landa alivyofanya last week.
Last week kama nilipita ama nilianguka.
Ndio tuje kwenye prediction yake. Ndio hii chap chap, asante sana.
Wekezaji wana
Man City to draw na Aston Villa ukapoteza.
ay, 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 ay.
Inter over ukapoteza.
ukapoteza Barcelona
Wacheni story.
Barcelona over ukapoteza.
over umepoteza, hata tuachie tu hapo.
Tuachie tu hapo. Huyu sasa na alicheka Rocho last week.
Tunachoma sasa. Kupoteza muda.
Kwa hivyo amepata moja. Na mechi nyinginezo
Aya, Rocho aliniambukiza. Ay, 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 ay.
Kuna zingine bado slip yake haijaisha.
you sat close to each other. Haya, Liverpool over ukapata, Chelsea over ukapoteza,
Amepata. Nikaanguka.
Ukapoteza Man U GG
Ay, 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 mbaya.
Bournemouth ukapata. So alipata mbili.
akapata. Mbili.
Ay.
See me on Monday with your parents.
Mwekezaji.
Na tuone wiki ijayo umebashiri vipi.
Wiki.
Umesema Liverpool
Hapana, hii ni ile, hapana, hii inakuja wacha niseme ubashiri wangu wa saa
tumemaliza, sio?
Man City Wolves ile walikuwa wameweka hapa, ameweka GG.
hii. Man City Wolves nimeweka, actually nimeweka City win wewe.
GG ndio City win.
Nika full
Aston Villa, Fulham GG, Chelsea Liverpool GG.
GG ndio.
Siko sure na Chelsea.
Arsenal PSG GG.
Ya Arsenal kuwina.
Utafungia PSG.
Wewe wacha story.
Tuendelee. Huku sikia Atwoli akitaja wachezaji.
Alafu kwenye Europa
Ati Bakora.
leo nilifuata muigo wa Arocho.
Man City kupiga Wolves.
I'm not Arocho, Shata.
Eh? Eh.
Watazamaji wa TV47 na wasikilizaji, kindly take this photo. Hii ndio picha ya pesa.
Eh.
Chelsea Liverpool GG, Aston Villa Fulham GG. Alafu umeweka Shabana kupiga Gor.
Shabana win. Yes, nimeweka Shabana will beat Gor Mahia.
Okay. Sawa, hakuna neno. Twende kwa
Shatabwize.
Twende kwangu sio? Wewe unafunga mchezo.
Last week nimeanguka. No, last week nimeanguka. Twende tu kwangu tumalize na wewe.
Kwa hiyo kwako ama kwangu?
Kwangu kwanza.
Haya, Shata.
I failed.
Shata basi.
Kumbe Shata boy tunataka kuona je, ni akili zake ama ni za coach? Yeye ni Luke Shaw. Alisema Man City prediction. Na ngoja tuanze na nani?
GG.
Man City GG iliingia.
Ilitokea iko sawa.
Inter akapoteza, Barca akapata, Bayern akapata, amepoteza moja, sio?
Akapoteza. Ndio. Mhm.
Page 2.
The boy is doing well.
Yeah.
Page 2 Man City ndio hii hapa. Liverpool Spurs GG akapata
GG ndani.
Alipata.
hiyo, akapoteza mbili.
Bwana
Bournemouth win hapa akaumia.
Poteza tatu. Not bad.
Ange cash out kwa Mozzart.
I think young man you need to pull up your socks. Wewe ndio index number 1.
Bournemouth was winning, yeah?
Bro, wewe ndio index number 1.
Okay.
Yeah.
Maanake kama ni kuwekeza mtu hakuna Bournemouth was winning, ukipigwa panga umepigwa panga.
Yeah. Well, final result ndio hiyo.
Kweli.
So index number 1, pull up your socks.
All right.
You lost 3.
Yes.
Sasa tupate marking scheme ya mwalimu.
Hatuenda
Lucky kuna yako?
Hapana, msiku
sasa saini ya Shata.
Ameweka this week. Mbona mjeka yangu ya hii wiki iko sawa?
Ya yake tunamweka yeah this
Prediction ya Shatta Boy.
Yeah, this week, yes.
week. Yes.
Nimeona umesema Man City to beat Wolves.
Ameweka GG hapo. Umeweka
Man City will beat Wolves.
Ndio hii Man City, kindly take a snap. Man City to beat Wolves.
Piga picha hii.
Aston Villa amecheza 1x.
1 or X.
hivi za one next hazina hela.
Hazina hela.
We shida yako iko wapi?
Odds ndogo.
It's a market available in Mozzart.
Yeah.
Okay?
Chelsea Liverpool GG.
Hii bet yako ama ni yangu?
Sasa super na odi ya pesa.
Arsenal win.
Arsenal.
Yako ya pesa itakuja.
Hii si odi ya pesa.
Arsenal win.
Yes.
I think you are doing so. Pigeni picha, hizi ndio pesa za wiki ijayo kwenye Mozzart Bet.
Yes.
Watukome mara hii.
Now
Barcelona Inter GG likely.
Yes.
Athletic Club win, not bad.
Yes.
Spurs win, yeah. Shabana Gor GG.
Yes.
Okay.
Hiyo game itaenda kama 3-2 hivi ya Shabana na Gor.
Going to be a very nice match.
Yes.
Haya.
Tumemaliza eh?
Pale.
Tuko kwa kwako.
Sasa tuende kwa
Lucky you submit.
So tuko kwako kwanza, ni nini mnaanza kusubmit?
Utendaje kwa mwalimu na tunamalizana na wanafunzi?
Weekend za principal. Wewe weekend za kauleni. Weekend za principal.
Sawa, muda unatuishia. Sawa, wape ya mwalimu tulivyofanya wiki jana.
Hello.
Kauleni. Nafikiri nilipata, is it 6 out of 7 ama 7 out of 7?
acha story siwalete.
Game ilikuwa 8.
Si ndio hii msema kweli? Man City Villa GG tuko pamoja?
Tuone basi.
Yes.
Inter Roma GG tuko pamoja?
Roma kijivu.
Okay. Hiyo ni moja ilitoa.
Aya,
Hizi zingine ziko sawa. Barca win, hiyo ilishinda.
and over.
Hapana, imeungua.
Haipo.
Uliweka and over.
You see, ngoja.
Sasa
Unaweza chagua Barca win.
Uliweka and sio or.
Next.
Umeweka and.
Shut up.
Unatupoteza.
Both of you next week hamtokuja hapa.
Kwa nini? Why?
Decorum. Haya, Bayern win ikashinda, tuendelee.
Hiyo win and GG haikuwa.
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 Ngoja. Unaweza amua win ama GG.
Ukusema or,
Haya.
Unachanganya msikilizaji.
umesema and.
Tuendelee. Liverpool win.
Yes, correct.
Haya. Chelsea win. Correct.
Na and
Wrong.
Haya.
G, haisema and.
Haya, Bournemouth GG ilikuwa GG.
Wapi?
Hakuna Hiyo ni jivu.
Okay, ongeeni basi. Microphone ndio hiyo. Mimi sina uwezo.
Hii kwanza ya kauleni.
Unajua unasahau.
Hakuna hizo market.
Mimi sina
Hizo market hazi exist.
Pili.
No, sikizeni. Mechi moja inaweza kuwa na market zaidi ya tatu. Kwa hiyo mechi moja ukiweka over, GG, 4 corners, nenda kwa Mozzart Bet utaziona.
That's very true. Hata 25. Yes. Yes. Lakini sita inaunguza bet kama umeweka for example, umesema sijui Barcelona win and over.
Itawin lakini hakuna hiyo GG. Man U win and GG.
Kuna prediction zangu huko.
Over inapotea.
Kuna prediction zangu huko, tumalize manake.
Karibu
No, no.
Is that this week?
aseme Rudiger will get red card. Ai, wewe wacha mambo yako bwana.
No need ya kuchukua.
Guys, explore these markets.
It's very important.
Explore Mozzart Bet.
Yes.
Sio tu kichwa kichwa kichwa, GG over. Kuna prediction zangu tumalize. Angalia jamani. Sasa hivi ndivyo mambo atakavyokuwa. City itapiga Wolves.
Aha.
Aston Villa itapiga Fulham.
Yes.
Aha.
Chelsea nilisema manake Liverpool iko kwenye sherehe.
Yes.
So
Wamefunua mvinyo. Chelsea inahitaji top 4. Liverpool nothing to fight for.
yes. Yes.
Hiyo mvinyo itawashtua.
Arsenal itapiga PSG.
Aha.
Agreed.
So far so good, sio?
Yes.
Yeah, hapo uko sawa.
Haya, tuendelee.
Page 2.
Super Minds.
Yes.
Barcelona itapiga Inter.
Yes.
Aha.
Athletic Club itapiga Man U mkondo wa kwanza Alhamisi.
Ndio, hapo niko na wewe.
Spurs itapiga Bordeaux mkondo wa kwanza.
Yes.
Gor itapiga Shabana.
Hapo ndo umeanguka.
Hapo umeanguka.
Tumekuambia ukweli Ali.
Umeanguka.
You see kwa landa when your age, eh?
Oi.
Ngoja tupokee angalau simu mbili tatu za ubashiri.
Umefeli. Na wewe hujapeana za leo?
Sasa kama nataka tupokee simu, tupokee simu kwanza.
Wewe Lucky Eriano za leo.
Mbona tukosa za
Kama ziko.
Lucky Dana alisubmit.
Alisubmit za last week ziko wapi za last?
Tunazo za leo.
Za this week, za last week si alisabit akiwa on ground.
Oh.
Na za wiki.
Ya zipo.
Haya, Lewis Wanjala anasikiliza, anatizama. Anasema wakati Shata anawatakia kina Lualua, Nedved, Iniesta na Xavi, mimi nami nawataja Charles Okwemba, Ibrahim
Yes.
Oh,
Kitavi, Imbalambala na Francis Sevia.
Kabisa.
Mkoaji wakuu Titus Balozi mtarajiwa Bomet, following live from Bomet County kesho Arsenal PSG. Kesho Arsenal PSG. Ameandika tu kesho si Arsenal PSG wataona.
Yaani PSG wataona moto. In short, hata nikumalizie. Huo ni balozi mtarajiwa, mimi na mmanya.
Hakuna maandishi kama hayo.
PSG wataona moto.
Haya, wiki ijayo nitajaribu call a friend.
Ndio hizo za Lucky Eriano hapo.
Ah, hii ilikuwa
Marking scheme.
Marking scheme, Man City win pamoja, Villa GG good, Liverpool win lost, Arsenal PSG
haya. Lost.
Usibet na feelings oya.
GG, Arsenal PSG GG possible.
Ndio hali ya game.
Alafu gani nyingine hapo?
Page 2, page 2 ya Lucky tuikuje.
Ndio hiyo
Ati Arsenal PSG GG. Utafungia PSG?
ipo hiyo GG ipo.
Wewe utafungia Arsenal.
Barcelona win pamoja, Athletic Club Man U GG possible, Spurs win good, Shabana Gor draw inawezekana.
Aja. Ngori.
Yes.
Hiyo iko na mshindi hiyo.
So far so good.
Sawa Lucky.
Haya.
Nyinyi mnaona Barcelona ikifunga Inter aje?
Hiyo ndio shida. Mimi nimeweka jiji.
Nyinyi mnaona defense ya Inter?
Tunajua.
Wale wasee wanaweza kugandia 90.
Ngoja.
Lakini wanafungu.
Walivyofunga,
Anacheza na timu gani?
Ask Bayern Munich, my friend.
ngoja, walivyofunga Borussia. Na kilichofanya tufikirie watashinda mwanzo hapo nyumbani. Pili, nimeiona Inter weekend ikipigwa na Roma.
Alafu Inter
Why?
Pathetic.
Why do you think? Why?
ngoja, ngoja.
No, why do you think they lost the game? Because they are preparing for Barcelona.
No, wajua ni kwa nini nakataa?
Okay.
Kabla hapo walipigwa Coppa Italia na AC Milan matatu.
AC Milan. Ndio.
Yes.
Barcelona walikuwa na prepare match na wamecheza El Clasico na Real.
Alafu Inter anacheza kufunga nyuma, lakini Barcelona ni attacking team.
Real gani? Real inasuasua hivi.
Haya.
Atu wanatuambia tuondoke.
Muda ni kisogo.
Nafikiri wanaweza fanya hivi. TV na Radio 47 wanaweza wao wakaondoka, si tuendelee tu na gumzo.
Situpige story.
Si tuendelee. Anasema Spurs kichwa, Athletic Club kichwa, Barca kichwa, Villa kichwa, Arsenal kichwa, Chelsea kichwa, City kichwa. Na yeye atakuwa call a friend next week.
Hey. Haya.
Director leo alitufinya muda, lakini sisi hatuna uwezo, hatuna nguvu.
Sisi wanyonge.
Tuwashukuru wote tuliokuwa nao. Nimemwona Patrick Mwaura. Nimemwona Patrick.
Stanley Nyaringita.
Patrick walikuwa wawili.
Yes.
Kariuki ndio.
Kariuki, Stanley.
Nyarigita.
Nyaringita.
Alafu ule mrembo Mumbi.
Msam Mobi
Mumbi nani? Mumbi ni wengi.
Mwambie kamera.
anajijua tu.
Bora Mumbi.
Mumbi ni wengi.
Mpiga picha hodari.
Wengi ni wako ni kina nani? Hao wengi unasema ni kina nani? Lakini unajua Mumbi ni mmoja.
Wewe ngoja. Laki, wacha nikwambie kitu. Hiki kierere ulichonacho huwezi ukaenda mahali. You will not go places. Mimi Mumbi sijasema ati Mumbi nao wengi. Mumbi ni huyu mmoja wetu, Laki. Huwezi ukasema umjui Mumbi kusema kweli.
So nimesema Mumbi ni wengi.
Cheki, ni kama niseme ati Tony. Tony ni wengi, lakini ukitaja Tony kwa Lenda tunajua tu ni huyu
Moja.
Lakini
Mumbi, on behalf of the team I'm very sorry.
Mumbi kama useme jina ya pili.
Nani mwingine hujamtaja?
director
Director hatujui.
Director nani?
Kevo.
Na yule jamaa wetu wa digital anaitwa nani? Ni David.
You see Kwalanda as a professional, you can't go on air alafu useme na ule jamaa wetu wa digital.
Jamaa wetu. Hata salimia Jura, hata kama hayupo, salimia tu Sam Jura. Hapa tu salimia Albanas.
Albanas, kina Brian, wote.
Yes. Kina Aaron.
Watu wa MCR wale wa control.
Kina Aaron wote.
Arocho akiwa Cairo, Lucky Eriano, Tony Kwalanda, Shatta Boy, Hassan Mwana Ali.
Yes. Yes.
This has been
90 plus.
90 plus.
bye.
90 Plus, brought to you by Mozzart Bet.
Gurudumu ya life involve moments za kawaida, lakini ushindi mkubwa sio kawaida. Jitose ndani ya Mozzart Casino Jackpot. After kila spin, kuna chance ya kuwin.
Spin popular games kama Lucky Ladies Charm, Explore Mysteries of Book of Ra and many online casino games upate chance ya kuhit Mozzart Casino Jackpots zikiwemo bronze, silver, gold, platinum na the biggest diamond casino jackpot. Kila mmoja ni mshindi kila mahali, uwe vijijini, mashinani au mtaani mjini. Mozzart Casino Jackpots, zungusha gurudumu la furaha. Kuwa mshindi. Mozzart Bet.
I don't know the word quit. Either I never did or I have abolished it. Susan Butcher.
Did you know that applying a cold press, such as a bag of frozen vegetables wrapped in a cloth, can help reduce swelling and pain from minor sprains and strains?
Double the impact every Tuesday on Morning Cafe. First, dive into matters business with Ann Odida from 8 a.m. to 9 a.m., where we unpack strategies for success, market trends, and powerful business insights to help you thrive.
Saving should not be painful.
Then stick around for the AgriTalk from 9 a.m. to 10 a.m. as we bring you the latest in farming innovations, agri-business tips, and expert advice to grow your agricultural ventures. It's all about matters business and the AgriTalk every Tuesday, 8 a.m. to 10 a.m. only on Morning Cafe. Your business, your farm, your future.